Nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu mwema,
Our God is a good God.
anaitwa Mungu wa mwanzilishi
He's called the God of the founder,
ambaye ametupenda, ameweza kututoa sehemu mbalimbali
who has loved us, and he has brought us from different places,
kufika mbele za mtumishi wa Mungu.
bringing us before the servant of God.
Maana tayari hilo neno limetayarishwa
Because already the word has been made ready
katika mtumishi wake na limetumwa kwa msaidizi wa mtumishi wa Mungu.
in his side, his servant, and it has been sent through the assistant of the servant of God.
Yeye yuko tayari kunena nasi.
And he's ready to talk to us.
Letu sisi ni kule kumsikiliza, kule kumpokea.
What we have to do is to listen to him and to receive him.
Unapompokea, Biblia inasema hukumpokea yeye, bali umempokea yule aliyemtuma.
Once you receive him, the Bible is saying you are not receiving him, but you are receiving he who has sent him.
Mema utayapata, uzima utaupata, furaha utaipata.
And the good things will come to you, life will come to you, and joy will come to you.
Ndiyo sababu tumeletwa jioni ya leo mbele za mtumishi wa Mungu.
That's the reason we have been brought this evening before the servant of God.
Tumeletwa mbele za mtumishi wa Mungu, maana limetayarishwa hilo neno katika kinywa cha msaidizi wa mtumishi wa Mungu.
We have been brought before the servant of God because the word has been prepared inside the mouth of the assistant of the servant of God.
Letu sote ni kule kumpokea yeye aliyetumwa.
What we have to do, all of us, is to receive him, the one who was sent.
Ampokeaye aliyetumwa anampokea yule aliyemtuma.
Whosoever receives the one who has been sent is receiving he who has sent him.
Kwa hivyo huu ni wakati ambao sisi tumsikilize yeye aliyetumwa, maana analo neno la kuokoa
So this is now the time that we listen to him, the one who has been sent, because he has the word of our salvation,
ambalo Mungu amemtuma nalo.
which God has sent through him.
Kwa hivyo hatuna mengi ya kunena, maana mengi yametayarishwa katika msaidizi wa mtumishi wa Mungu.
So we don't have to say much, speak anything much, because much have been prepared through the assistant of the servant of God.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho sote, tufungue mkutano.
So I pray that we all close our eyes, that we open up the service.
Santi Baba Mwenyezi Mungu, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Ni wewe Mwokozi ambaye Bwana umeona vyema kutukusanya mahala hapa, kwa sababu Bwana liko tayari lile neno ambalo Bwana umelituma kwa ajili yetu. Umelituma Bwana neno la kuokoa, umelituma Bwana neno la kufungua. E Bwana wa rehema, tuwajalie mwana wa Mungu lile ambalo umelituma katika msaidizi wa mtumishi wako. E Bwana, katupe kulipokea, katupe mwana wa Mungu kule kumsikia, maana umemtuma kwa ajili yetu Bwana Mwokozi Yesu. Asante, maana liko tayari la kutuokoa sisi sote Bwana, ambao umetujalia, ambao umetuwezesha kufika mbele za mtumishi wako Bwana kulipokea lile neno ambalo Bwana umelituma. Asante Bwana, ninakuomba mwana wa Mungu, nikiwa na imani Mwokozi mwema, wewe uko tayari Bwana, utatupa kule kumsikia na kumpokea Bwana, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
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 Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
We thank the God of the founder
aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
inside his servant Emmanuel K. Mzungu,
kwa kutulinda hata ametuleta pamoja.
securing us and bringing us together.
Yametimia hayo yote kwa maombi ya mtumishi wake.
All is fulfilled through the prayers of his servant.
Amen.
Amen.
Maana yeye
Because he
ndiye aliachiwa fimbo
was given the rod
apige bahari tuvuke.
to hit at the sea that we may cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye Musa wetu
He is our Moses
aliyepewa fimbo.
who was given the rod.
Ile bahari ambayo wewe imekuogofya,
Whichever sea is scaring you
imekutisha,
or is making you afraid,
lakini ukimweka yeye mbele
but if you put him ahead of you
na usimuone mtu wa kawaida,
and you don't see him as an ordinary person,
mtambue kwamba ana fimbo mkononi
you recognize that he has the rod in his hand,
ya kuweza kupiga bahari ile wewe ambayo imekutisha.
which he can hit the sea that is scaring you.
Utaona unavuka kwa shida zako.
You'll find that you are crossing over your problems.
Amen.
Amen.
Tuko hapa kweli,
So truly we are here.
lakini ndani ukitambua hivyo
But if inside you, you can recognize that,
utaona kuokolewa na lile na lile na lile.
you will see that you're escaping from that and that and that.
Ukijiona uko hapa lakini huko peke yako,
If you see yourself, you are here, but you are not alone.
kuna mtu tuliyeachiwa
We have a man that was left to us by the founder.
na mwanzilishi ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
That is the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Na ninaamini furaha yetu
And I believe our joy continues to be fulfilled
yaendelea kutimia, maana Mungu anaendelea kumtia nguvu.
because God continues to strengthen him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo furaha yetu ile
So our joy
kwa imani imetimia
by faith is fulfilled
ya kuwa naye hapa.
to have him here.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye dereva,
He is the driver,
mimi ni tani boy.
and I'm just a turn boy.
Sasa tani boy huwa anajihadhari
So the turn boy is always careful.
anapoachiwa gari kupeleka,
When you are left the truck, or the truck has left you to drive it,
lakini huwa wasiwasi mwingi hamna
but there are no much worries when the driver is seated on the side.
ikiwa dereva yuko hapa. Napoenda kando anasema huko ulikuwa waenda kando.
When you're driving on the side, he's telling you you're going to the side.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jambo, ni ndoto,
It's something, it's like a dream, because I'm a very small person.
maana mimi ni mtu mdogo, kule moyoni kwangu ni ndoto,
In my heart, this is just a dream.
lakini tufanyeje?
But what do I do?
Na kila jambo Mungu ndiye anapanga.
And everything is planned by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo apewavyo yeye ndivyo tunavyosikiliza hapa, maana yeye hupewa neno, tunasimama kwa hilo.
So, according to how he's given, is what we also listen here. Because he's normally given the word and we stand by that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe ukitambua ya kwamba tuko hapa, lakini huko mtu
And if you recognize that we are here, but there is a man
ambaye asemalo linakuwa,
whose whatsoever he says comes to pass.
utaona unafaulu mengi.
You'll find that you are successful in many things.
Sisi tuko hapa na wazee hapa,
We are here together with the elders here.
tuweza sikia hili, tusikie hili, tusikie lile,
We hear this and hear that and hear that.
alafu tunawaza maamuzi. Hili yatakana liwe hivi, lakini twende kwa mtumishi wa Mungu.
But then we think and decide. This is wanted to be this way, but let us go to the servant of God.
Tukienda huko,
So when we go there,
yeye ana maamuzi ambayo hata tukiangalia hivi tunacheka wenyewe.
he has a decision which we look around and laugh.
Sasa vile tulikuwa tuwaza sisi,
What we were thinking,
tulikuwa tunaenda msituni basi.
we were going into the bush.
Angalia vile yeye alivyoamua hili jambo hili.
But look now how he has decided upon this issue.
Na hii ndio kweli yenyewe hii.
And this is exactly the truth.
Amen.
Amen.
Hiyo yetu tulikuwa tunaona ni kweli,
So our decision we thought was right,
lakini kweli yenyewe ndio hii sasa.
but the naked truth is that one.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe kokote uliko kule,
So wherever you are,
Na lolote unalolifanya lile, lakini ukijaliwa kutambua yuko mtu,
And whatever you are doing, but if you're unable to recognize there is a man,
hata umefika kwa lako gumu, lakini wasema wacha nikalihakikishe na hapa.
you have come to a very difficult thing, but you are saying, let me go and confirm it with that place.
Kama Sauli walikuwa wametafuta punda za baba yao,
As Saul were looking for the donkey or the ass of their fathers, they have come to a point of getting tired,
hata wamefika mahali wamechoka na mtumishi wa nyumbani.
together with the servant.
Sauli anasema turudi,
So Saul was saying, let us go back home.
maana saa hizi tulizofika saa 11 hii,
Because at around this time, 5 o'clock,
badala ya baba kuwaza punda zake anatuwaza sisi, sasa tumepotea wapi?
instead of our father thinking about the ass, he's now thinking about us.
Turudi nyumbani.
So let us go back home.
Yule mtumishi akasema ni kweli kurudi,
But the servant said that is true, because time is gone.
maana masaa yameenda, lakini hapa tulipofika hapa
But where we have come now,
kuna huu mji huu, kuna mtu hapa
in this city, there is a man here.
wa Mungu.
There is a man of God.
Kabla hatujarudi twende kwake tukaulize
So before we go back, let us go to him and inquire
habari za hizi punda hizi.
concerning our ass.
Tumechoka kweli, mchana kutwa tutatembea,
We are truly tired the whole day we've been walking,
lakini twende tukaulize.
but let us go and inquire from him.
Amen.
Amen.
Wakaenda, lakini Sauli akasema, ni sawa tukaulize kweli, lakini hela tumemaliza,
So they went. But then Saul said, it is true that we're going to inquire, but we have spent all the money.
bado kitu kidogo tu hapa.
We are only left with something very little.
Maana watu wa Mungu ukienda kuwauliza mambo,
Because if you go to inquire something from people of God,
yeye anaelewa kile kizamani hicho hicho.
he knows how it was before.
Maana wapiga ramli ukiwaendea mpaka utoe kitu.
Because if you go to soothsayers, you have to pay something.
Amen.
Amen.
Akaambiwa kitu hatuna, lakini twende hivyo hivyo.
He was told we have nothing, but all the same, let us go.
Wakaenda kwa mtu wa Mungu huyu, wakaambiwa ni kweli mna wasiwasi kweli, lakini hizo punda zimeonekana kitambo,
So they went to the man of God. They were told, truly, you are worried, but the asses have already been seen.
zimeonekana kitambo, hata mngerudi nyumbani tangu saa 6.
They have already been seen. You just go back home.
Wakasema haya, angalia sasa.
They said, now look.
Amen.
Amen.
Wakashika njia kurudi,
So they took their way going back home.
na walipofika kweli zimeonekana.
And when they reached home, the asses were truly there.
Hata baba akawaambia kama ni vile tu hamna simu,
The father told them, it's because you have no phones.
na hata ningeagiza watu wawatafute hatujui mngekuwa wapi, lakini punda tumeziona tangu mchana.
And if I was to send somebody to come and look for you, I didn't know where you are. But I've seen the asses from at midday.
Ndio wakamuelezea hiyo historia yote.
So they had to inform him about concerning all that day.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe nawe uko hapa, ujapokuwa na jambo gumu lako
So you also, you are here. Even though you may have something difficult, which is overcoming you, you have that trouble and that trouble.
ambayo limekushinda na matatizo yale na yale, lakini ukajaliwa kutambua hatuko peke yetu hapa, tuna mtu wa Mungu
But if you're unable to recognize that we are not alone, we have the man of God with us.
yuko pamoja nasi.
We are together with him.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu yuko pamoja nasi.
The servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Hata ukishinda hapo, ukishinda kwako, lakini wajisikia uko, hatuko peke yetu.
If you stay here the whole day or you stay at home the whole day, but you feel you're not alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Una jambo lako limesimama, useme wacha niulize habari yake hapa.
You have something that stopped. Then you say, let me inquire concerning this.
Juzi kulikuja vijana wawili hapa
There came two young men here from Athi River.
kutoka huko Athi River, ni wa vijana wa mzee wa kanisa kule Matunda kule.
They are children of Churchill and Matunda.
Waliingia hapa juzi jioni saa kama hizi.
They came here at around this time here.
Juu ilikuwa Ijumaa,
I don't know, it was on Friday or maybe Saturday.
juu ni Jumamosi vile. Mna nini?
What's wrong with you?
Akasema tumekuja nataka kuona mtumishi.
They say we have come. We want to see the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Waambia haya, laleni,
I told them, okay, you can sleep, because at this time he's not very near.
maana saa hii hayuko karibu. Hatukuwauliza yale yao ni yapi.
We never asked them what the problem with them.
Ndio tulipomaliza ibada asubuhi.
But after the service in the morning, amen,
Amen. Mtumishi wa Mungu tukawa naye hapa,
we were together with the servant of God here.
lakini alipomaliza yeye akatoka akaenda.
But after the service, he went home.
Ndio akanifuata pale.
So they followed me there.
Nikawauliza mna nini? Hizo habari hizo mnataka kuona mtumishi kwanza niambieni.
Then I asked them, what is... You first tell me what has made you come to see the servant of God.
Ndio katika hao wawili mmoja anasema mimi nimekuja nione mtumishi wa Mungu.
So among the two, one of them said that I have come, or we have come to see the servant of God,
Nimwambie nashukuru tu,
just to tell him that I am very grateful because I had a very great case
maana nilikuwa na kesi kubwa Yeye ni mwalimu wa shule ya sekondari.
He's a secondary school teacher.
Alipatikana na kesi huko ambayo ilikuwa imeshindikana ni afungwe.
And he had a case there, which he was supposed to be in prison.
Yaani kulikuwa hakuna mlango mwingine.
There was no opening at all.
Ni kufungwa tu.
He only had to be in prison.
Yaani ilikuwa ni kufungwa.
That was the only way to be in prison.
Lakini dada yake mmoja akamwambia ngoje niende kwa mtumishi wa Mungu.
But one of her sisters told him that let me go to the servant of God.
Atakalosema yeye, atakalosema yeye, yeye Mungu anamsikia.
So whatever he will say, whatever word he'll say, because God is hearing him.
Kweli ni kufungwa, lakini wacha niende.
Even though you are almost to be jailed, but let me go to him.
Dada yake akaja akaona mtumishi.
So the sibling came and saw the servant of God.
Amen.
Amen.
Akaambiwa huyo dada ndugu yako hatafungwa.
Then she was told, your brother will not be in prison.
Madamu umekimbilia kwa Mungu hatafungwa.
Provided you have run to God, he will not be in prison.
Tunamuombea.
We are praying for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaamini kule moyoni.
So she believed in her heart.
Na kule polisi alikuwa ameambiwa wewe ni jela tu, hakuna.
And the police had told him that you are going to be in prison.
Sisi hatuwezi fanya njia yoyote ile, maana hii waziwazi ni jela.
There is no any other way here, because this is truly, you are going to be jailed.
Lakini kwa maombi ya mtumishi wa Mungu
But through the prayers of the servant of God, there came an opening.
kukatokea njia, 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 hata kotini hakuenda.
There came an opening. There came an opening. And he never went to court.
Mungu akamuokoa, akasamehewa.
So God saved him. He was forgiven.
Ndio huyo kijana anasema nimetafuta kuona mtumishi wa Mungu karibu mara tatu, nikija hapa simpati.
That's why the young man said, I'm seeking to see the man of God. About 3 times when I come here, I'm not getting him.
Ndio nimefunga safari kuja.
That's why I've traveled all the way coming here.
Amen.
Amen.
Naomba tu nimuone dakika 5 tu.
So I'm requesting to see him for only 5 minutes.
Angalia kutambua huko sasa.
Now look, that is recognition.
Amen.
Amen.
Kuna muokoa kijana yule kupitia na dada yake.
It is saving this young man through the sister.
Leo bado yuko kazini, hakufutwa.
Today he's still working. He was not sacked.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo kesi ilikuwa ni afutwe kazi,
And that case was maybe to result into his sacking and again to be imprisoned.
tena afungwe, na akitoka awe na doa mbaya.
And after that, his name is spoiled.
Leo bado yuko kazini, hakufungwa kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kambi.
But today he's still working. He was not in prison by the prayers of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Ikiwa wageni wanatoka huko mbali
So if strangers are coming all the way from there, they are coming here to give their thanks
wanakuja kutoa shukurani kwa Mungu kwa kumtumia mtumishi wake.
to God by using his servant.
Wewe na mimi tukiwa hapa na shida, ni kuonyesha hatuogopi, hatuna heshima,
Why you and me are here in problems? That means we are not fearing, we have no respect, we have no fear to recognize.
hatuna hofu ya kutambua. Amen.
Amen.
Mbona mgeni atoke huko mbali na apate?
Why should a stranger come all the way from there and to get something?
Apate. Haleluya.
Hallelujah.
Maana anatambua yuko mtu hapa.
Because he is recognizing there is a man here.
Wanakule kuogopa.
They have that fear.
Anaingia katika raha mgeni huyu, maana moyoni anakutambua,
So he's coming to that joy because in his heart there is recognition.
na akapata
And he got it.
na akafanikiwa, akaingia katika raha ya mema ya kusamehewa na kuendelea kazi mpaka leo yuko kazi.
And he was successful. And he entered into the joy of good things, of forgiveness, and continuing doing the work even up to death.
Haleluya. Ndio mimi nikawaza juzi, nikasema kama mimi nitakuwa hapa niwe na masumbufu
Hallelujah. That's why I was thinking from that day that why should I be here with this trouble and the man of God is here?
na mtu wa Mungu yuko wa mbali, wanakuja kuuliza njia na wanaona mimi na wewe tulie hapa tutashinda naye, na ukae na tabu na kutofaulu hapa moyoni hapa.
People from far are coming to ask for the way and are getting. But you and me are staying here with him, and we are staying with problems and no success. Inside your heart, amen.
Amen. Hapa moyoni hapa
Inside your heart,
hapana.
no.
Sasa lazima tusome hata.
So we have to read.
Mbona huyu aingie katika raha huyu?
Why should this one come into this joy?
Maana walijaliwa kutambua,
Because he was unable to recognize.
hofu ikawa ndani mwao.
Fear was inside him.
Na hilo ndio neno Mungu analiangalia mpaka kesho.
And that is the thing that God is observing up today.
Tusomee Waebrania 4:1.
Let us read from the book of Hebrews chapter 4 verse 1.
Mema iko, amani iko, kupata haja zako kuko, kuingia katika raha ya mema kuko, kufaulu kwa lolote lile kuko, lakini ujaliwe kuogopa
Good things are there, and peace is also there. Getting your desires is also there. Coming into the joy of goodness is there. Success in everything is also there. But may you be unable to fear.
kuogopa kutambua.
Fearing and recognizing.
Utaingia katika mema utafutayo.
You are going to enter into the good things you are looking for.
Tusomee baba.
Ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to have come short of it.
Amen.
Amen.
Ni Paulo huyo, barua kwa Waebrania.
That is Paul. That is a letter on an epistle to the Hebrews.
Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika mema, basi tuogope.
If the promise is still there of entering into his rest, then let us fear.
Ahadi ya kuingia kwa raha iko, ahadi ya kuingia kwa amani iko, ahadi ya kuingia kwa baraka iko, lakini ujaliwe kuogopa la Mungu.
The promise of entering into his rest, the promise of entering into peace is there. The promise of entering into blessings is there. But may you be unable to fear the word of God.
Lasema leteni zaka kamili, lasema mtolee Bwana Mungu dhabihu za kushukuru.
It says, bring your tithe. He says, give to God thanksgiving.
Ujaliwe kuwa na hofu ya kufuata hilo, utaingia kwa raha ya baraka.
May you be unable to have the fear going into that. You will go into the rest of blessings.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ahadi iko ya mema,
The promise of good thing is there.
lakini ujaliwe kujali hivyo, ujaliwe kuogopa.
But may you be unable to recognize. May you be unable to fear.
Raha hiyo, amani hiyo haitakuja maana unakaa mahali
That peace and that joy will not come because you are staying at a place where there is sin.
kwenye mema. Ujaliwe kujali, ujaliwe kuogopa.
So may you be unable to fear.
Una kichache, lakini ujaliwe hofu ya kutambua Mungu.
You have something little, but you are unable to have fear of recognizing God.
Sauti anasema je?
What is the voice saying?
Anakuagiza nini?
Or what is he commanding you?
Anakutuma nini?
What is he sending you?
Haleluya!
Hallelujah.
Utaingia katika raha.
You will go into his rest.
Hata mwingine apinge, utaingia kwa raha ya Mungu.
Whether one is opposing, you are going to enter into his rest.
Amani utafutayo utaipata.
The peace you are looking for will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha utafutayo utaipata kwa Mungu.
The joy you are looking for, you are going to get it in God.
Kufaulu unakokutamani kutakuja.
The success you are coveting will also come.
Lakini tunaweza kuwa hapa na mtu wa Mungu yuko,
But you'll be here and the man of God is also here.
lakini hakuna kuogopa tena.
But then there is no longer fear.
Kule kutambua hakuko tena.
There is no recognition.
Twaja tu kwa sababu tuende wapi?
We are only coming because where else do we go?
Lakini je, moyoni mwako unaposhinda nyumbani mwako, amen, unashinda ukijisikia uko salama, maana mtu wa Mungu yuko.
But inside your heart, when you stay the whole day in your house, amen, are you staying there feeling that you are secured because the servant of God is there?
Hata nikafika kwa jambo gumu, kuna mahali nitauliza swali tu, na hapo pakisema ndio,
Even though you have a difficulty, there is a place you are going to question. And whatever word you get from there, amen,
amen, Mungu anapasikia.
then God is hearing that place.
Je, hofu hiyo iko moyoni mwako?
Then is that fear inside your heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unakuta walio mbali wanapata huko
That's why you find people from far off are getting.
Kongo, wana shangwe kubwa sana huko.
In Congo, they are celebrating a lot.
Huko Kongo huko, huko Kongo huko kuna furaha kubwa.
In Congo, there is great joy.
Amen.
Amen.
Na kutambua kwao kule,
And because of their recognition,
ukiwasikiza wanavyoongea,
when you listen to what they are saying,
wanakuogopa kwingi, wanakuogopa kwingi, na hata hawajafika hapa, lakini neno Mungu wa mama mwanzilishi,
they have a lot of fear. They have a lot of fear. And they have not come here, but the word God of the founder mother,
wanakuogopa kwingi kulitambua hilo.
they have a lot of fear recognizing that.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
God of the founder mother, inside his servant Emmanuel K.
Hapo wamekanyaga, hapo wamekanyaga.
Mzungu. They are stepping on that place, they are stepping on that place.
Na watu hawa kesho hawatakuwa hapo walipo.
And these people, tomorrow they'll not be at the same place.
Kuna raha kubwa itaonekana Kongo huko.
There is great joy that will be seen in Congo
Maana wamegundua siri.
because they have discovered the secret.
Siri ya kuinua, siri ya kutambua.
The secret of uplifting, the secret of recognizing.
Hata wengine hawajafika hapa,
And many have not come here,
lakini ukiwaona wanahubiri kwa mtandao huko, wanahubiriana wenyewe kwa wenyewe.
but when you see them preaching in the internet,
Hata ukiangalia sura yule hajafika hapa huko, lakini vile anavyokiri Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, hata ni kama ambaye alifika hapa.
when you look at them, many of them have not come here. But the way they are confessing the God of the founder mother, inside his servant Emmanuel K. Mzungu, it is like they have been here.
Amen.
Amen.
Na wanamtambua yule ambaye ndiye alitangulia hapa kule Kongo.
And they are really recognizing the one who came here before.
Wanamuita baba yetu, baba yetu.
They are calling him our father, our father.
Kuna mzee wao huwa hakosi hapa.
They have their elder who rests, even the other, this crusade, he came with his wife here.
Hata juzi alikuja na mkewe hapa kule.
There.
Amen.
Amen.
Wanatambua sisi hatungepata Mungu huyu wa mama mwanzilishi, ni huyu huyu alienda kutuletea.
They are recognizing we wouldn't have got this God of the founder mother. It is because of this one who went there.
Watu hawa watakosaje amani hawa?
Then how will they miss this peace?
Ndio mimi nilisikia wivu juzi kwa kijana yule
That's why I felt very envious concerning this young boy, that he saved through that case, which he would have put him into prison, and he would miss his job.
aokolewe na kesi ambayo angefungwa na akakosa kazi. Mungu alimjalia kutambua, na ni dada yake tu,
But God made him to recognize, and through his sister, he's just a young boy.
yeye ni kijana mdogo tu. Amen, kijana mdogo tu, lakini anasema ilikuwa nifungwe mimi na nisiwe na kazi mpaka leo, lakini niliokolewa kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
Amen. He's just a young boy. But he's saying, I was to be in prison, and I was also to lose my job. But I got the salvation by the prayers of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nini kinamuokoa huyu kijana?
Then what is saving this young boy?
Ni kuogopa kulikokuwa ndani ya dada yake, kutambua kulikokuwa ndani ya dada yake.
It is fear that was inside his sister. The recognition that was inside his sister.
Haleluya!
Hallelujah.
Kukamuokoa ndugu yule.
It saved this young boy.
Je, wewe na mimi tulio karibu naye, tunayeshinda naye, haleluya, si ni zaidi tukajaliwa kujali ndani ya roho zetu.
So what about you and me, who are very close to him? We are living with him. Hallelujah. It's supposed to be more if we are unable to have fear inside our heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Jaliwe kule moyoni kutambua, kuogopa.
That you are enabled in your heart to recognize, to fear.
Kuogopa maana yake ni kutambua, kujali.
Fearing means recognizing and caring.
Amen.
Amen.
Kujali, kutambua.
Caring, recognizing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukosaje kuingia katika raha?
Then how want to enter into that joy?
Na kuaguzalo Mungu
And whatever God is commanding you,
unaogopa kulifuata.
you are fearing to follow it.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka kweli uokolewe na dhambi, lakini penye mezaha huogopi kukaa hapo.
Truly you want that you are saved from sin. But where there are jokes, you don't want to go away from that.
Ukipata mahali penye mizaha na wadada
That's why a place where there are jokes with sisters,
waogelea huko, tena wataka ushinde dhambi ya zinaa,
you are swimming inside there, and again you want to overcome the sin of adultery.
na mizaha huachi,
And you don't want to stop joking.
huogopi, huna mipaka.
You are not fearing. You have no boundaries.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukishikamana na mtu dada utaongea masaa mawili.
If you are together with a sister, you are going to talk for 2 hours.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi Mungu ameniokoa hata dada zangu wenyewe wa tumbo moja.
That's why God has saved me from even my own siblings, from the time I was not yet in salvation.
Tangu ni mtaifa huko. Mazoea. Amen.
Amen.
Mazoea.
That closeness,
Kuzoeana.
that coming close,
Hata ni shemegi, hata ni mwana wa mjomba.
even if he's an in-law or maybe a cousin.
Sorry. Amen.
Amen.
Kuzoeana.
But that closeness,
Na sina la muhimu
and I don't have anything important
la kukaa na yeye niongee masaa mawili.
to be with her talking for about 2 hours.
Ah, sina.
No, I don't have that.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana shetani
Because the devil
ni shetani.
is the devil.
Hana ndugu, hana mjomba, hana shemegi, hana baba mdogo, hana mkwe, hana mkazamwana,
He has no brotherhood. He has no uncle. He has no in-law. He has no uncle. He has no in-law. He has no in-law that he doesn't have.
hana mkazamwana.
A daughter-in-law.
Ulimwona shetani akiwa na mkazamwana?
Have you ever seen the devil with a daughter-in-law?
Maana ana mwana alimuoza mke.
Because there is a child or a son that is married.
Hana maana akawa naye
He doesn't have, because if we have one, then the day will not go.
hakushindi jioni. Ndio maana aliambiwa asiwe naye mkazamwana.
That's why he was told never to have one.
Mungu alijua, akawa na mkazamwana.
Because God knew that if he has to have a daughter-in-law, that have you ever heard that the devil has a child?
Na ulisikia shetani ana mwana, alizaa siku moja. Kwa nini alinyimwa kuzaa?
Then why was he denied to give birth?
Ashinde na mwanawe mpaka jioni.
That he stays the whole day with a child.
Hakuna cha mwana hapo.
There isn't anything like that.
Maana hana kuogopa.
Because he has no fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana hofu.
He has no fear.
Ndio ili uokoke ni Mungu akujalie hofu ndani ya moyo.
That's why for you to come into salvation, may God enable you to have fear in your heart.
Ndio mimi nikajaliwa hofu hiyo tangu huko.
That's why I was enabled to have that fear.
Na ni Mungu mwenyewe alinijalia hivi.
And it is God himself who enabled me to have that.
Mazoea.
Habit.
Mazoea.
The habit.
Na kitu hicho kikaniokoa tangu huko.
And that thing, it saved me from there.
Niliharibika kweli, lakini kiliniokoa.
I truly was misled, but I got salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Hala nikapewa kucheza sasa.
So I was now Given to dance.
Nikienda kwa disco, nikaenda kwa nyimbo za kienyeji, nitapewa kucheza.
When I go to discos, I go to traditional music, I was unable to dance.
Kucheza.
To dance.
Hata watu wote wataacha kucheza.
Until all people stop dancing, they're asking, whose child is that?
Anaweza ni mwana wa nani yule? Ah, yule ni mwana wa Rimba yule.
The son of Rimba.
Rimba wa wapi?
Rimba from where?
Wapingilikani huko kunaitwa Bokini.
From Pingilikani there.
Mwana yule anacheza yule.
Oh, that child knows how to dance.
Na sina viatu, ndio hizi nyayo zangu hizi leo navaa kiatu zilikuwa kama chapati.
And I have no shoes. Barefooted.
Piga mawala.
I was dancing.
Nyimbo za kienyeji, eh?
Traditional music.
Mzee Gabriel anajua hiyo maneno hiyo.
Pastor Gabriel knows that music.
Alikuwa huko.
He was there also.
Ni Mwanzele.
That is Manzele.
Kuna wimbo mwingine unaitwa Dele.
And there is another dance called Dele.
Unaujua Dele nini? Dele.
Dele.
Ile mangrove trees iliyokuwa hapa enzi za missionary.
That mangrove tree that was here during the time of missionary.
Inakatwa kama ule mti wa kutwangia mahindi ule.
You are cut it like the pistons.
Sasa ni wasichana.
So girls now,
Wanaimba huku, hiyo ndio ngoma, ndio bumbumbu hilo sasa.
that is now the drum.
Unaimba huku wanapiga.
They are singing, hitting it.
Ni kama wanatwanga. Ndi. Amen.
Amen.
Na inalia ndu kule ndani kule.
And it is sounding, giving some sound.
Inaitwa dele.
It is called Dele.
Na chapuo chake ni huo mti huo.
And it's made from that tree, bamboo.
Mzee Mangalo alicheza hiyo dele.
Have you ever danced that dance?
Duruma hakuna dele.
There isn't that dance in Duruma land.
Hapa Chonyi iko hapa.
But in Chonyi it's there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Chiringongo.
And Chiringongo also.
Kienda pale Feru unaona mtu anagonga.
If you go to the ferry, you see an old man playing that Chiringongo.
Nilicheza hiyo nayo.
I also played that.
Nikaenda kwa hiyo ni shabiki.
When I got there, I'm a star.
Kinipeleka kwa dele ndio kabisa.
If you take me to Dele, I'm also a star.
Ukienda kwa Manzele ndio kabisa, hata huko utaniacha huko.
If you take me to Manzele, I'm also a star. You leave me there.
Amen.
Amen.
Hakuna wimbo siwezi.
There is no song I cannot dance.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kitu ambacho nilipewa kuogopa, nilifundishwa na wengi.
But the thing I was made to fear, I was taught by many people, if you want a girlfriend, you say this and say this, but I was unable to say that.
Ukitaka rafiki sema hivi, sema hivi, nilinishinda mimi nikaogopa. Nawaambia ninyi mwapataje marafiki?
I tell them, you, how are you getting girls?
Mmoja akaniambia zungumza hivi, zungumza hivi, zungumza.
Then one told me, you say this and say this.
Hata kama ni mama wa mtu atakufuata.
Even if it's somebody's wife, he'll come to you.
Nikitaka kuanza nasikia kuogopa, nitaanzaje?
But when I want to begin that, I fear.
Likanishinda.
I was unable to do that.
Nikawa mchezaji wa dele na kila wimbo, lakini nikatoka huko salama.
I was only just a star in dancing, but I never committed that sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe mizaha, wataka uokolewe na dhambi na ndani hamna hofu.
But you, jokes, you want to be saved from sin, and inside you there is no fear.
Ndani hamna hofu.
Inside you there is no fear.
Wasema mimi nimeokoka.
You are saying that I'm saved.
Waingia kila mahali, pa wenye mizaha,
So you are going to every place where there are people are joking, to people are drunkards.
pa walevi, washindanao.
You are staying the whole day with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo atapata nafasi,
When the devil gets a chance, because you have no fear, you are not careful, you have no boundaries.
maana huna kuogopa, huna kujihadhari, huna mipaka. Na mongofu mpaka uwe na mipaka, mpaka uwe na mipaka mongofu, ujiwekee mipaka wewe mwenyewe.
And a saved man must have boundaries. You must have boundaries as a saved man. You must put yourself some boundaries. You personally.
Watu wakuite mjinga, lakini ujiwekee mipaka.
The people call you a fool, but you have to put yourself some boundaries.
Hapa si kwa kuingia na hapa si kwa kushinda.
I cannot go here, and this place is not for me to stay.
Lakini wewe wasema vina nini basi?
But you are saying, what's the problem with that?
Kwani nikitembea na huyu shemegi mpaka huko
Because if I walk with my in-law up to there,
aniwazie na aniwazie.
whosoever is thinking, let him think. No.
Amen.
Amen.
Pepo lazima atapata nafasi, maana umekosa kuogopa.
The devil will definitely get a chance because fear is lacking in you.
Ndio yule dada yule aliyeokolewa yule
That's why that sister who was saved,
ni buroka
she was a broker
wa kuuza matofali
selling coral blocks and some other things and houses.
na vitu vingine na manyumba. Sasa ana mtu ndugu tu jirani
But then he is having a brother, a neighbor.
ndiye shareholder wake.
She's the shareholder. He's the shareholder.
Sasa haogopi yeye, maana ameokoka, hata anaitwa mama wa kanisa.
So she's not fearing because she's saved. She's mother of the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wanashinda na yeye kutembea tu, waende Samburu warudi, waende huko warudi.
So they are staying with him the whole day, walking. They are going to Samburu, come back. They go to another place, they come back.
Yeye si wa hapa, si wa hapa Mariakani.
She doesn't come from Mariakani here.
Siku hiyo alifanya kutembea tu, amekuja mwisho wa mwezi hapa.
That day she just visited here.
Lakini akaokolewa, Akajaliwa kuogopa yeye.
But then she was saved. She was unable to fear that when the Spirit spoke about that word.
Roho aliponena hilo neno, wakati wewe hukujaliwa kuogopa, ulisema mbona natajwa mimi?
At the time you are not unable to fear, you said that why is he mentioning me?
Amen.
Amen.
Mhubiri anahubiri, amefika kwa nyonge lako, lakini unaondolewa kuogopa kupokea.
The preacher is preaching. He has come to your weak point, but then fear goes away from you.
Wasema alipelekwa na nani habari?
Then you are saying, who took him the information?
Hutaokoka maana umeondolewa kujali, umeondolewa kuogopa, kujua ni Mungu anayenena.
You'll not be saved because fear is not in you. Because fear is gone away from you. That was God talking.
Na siku kutoka pale nikaja hapa kusema nitazungumza hilo neno.
And I never came up from that place coming here to say that word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kapewa kushuhudia tu, kazi zingine sasa hazifai kufanywa na wanaume au wadada.
But I was just given to the church to testify to the church. That work is not is supposed to be done by men or is not supposed to be done by women.
Kazi ya kukanda watu,
That work of massaging people.
misuli imekunjamana, kuna kitu kinaitwa sijui massage.
When the muscles are folded, there is something they call massage.
Haya, unaona mwanaume ameshika kazi hiyo, maana anatafuta pesa na yuko kwa karakana ya masachi ya wanaume na wanawake,
Because you see a man out doing that work because he's looking for money. And he's massaging, and he's massaging men and women.
na wako wamama ambao wao haja yao ni misuli nyoroke,
And their mothers also, they want also their muscles to be strengthened.
haijalishi anyoroshwa na mtu mume mtu dada, yeye njaa yake ni mfupa unyoroke, mishipa inyoroke.
So she doesn't care whether it's strength done by man or a woman. What she wants is for the muscles to be stretched.
Watalala chali, watalala hivi, lakini bora umnyoroshe mifupa hii.
Whether she'll sleep,
Sijui ananyoroshaje mimi, sijui ananyorosha na maji ya moto.
I don't know how it's done. Whether you do it with hot water, amen.
Amen. Na wewe unasema mimi mwanaume nimeokoka, siwezi kuangushwa na lolote lile, maana Yesu ni Bwana.
And you are saying, I'm a man, I'm saved. I cannot be made fault because of this thing, because yes, Jesus is the Lord.
Wewe uogopi wewe?
So you are not fearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Bora nipate pesa.
Provided I get money.
Oh, bora pesa.
Okay, provided you get money.
Haya, mwingine akajaliwa kujali.
Okay. So one was unable to fear.
Nikasema hapa wamama,
He said,
mtu mama, wewe ni dalali.
I'm a mother and you are a broker.
Haya, mteja amekuja, anaambia akanionyesha ile ploti ya huko Mazimbani au ya huko Voi huko.
Okay. Now the customer has come. He's saying, take me to Mazimbani and show me the plot. Or maybe there is a plot in Voi.
Haya, unaingia kwa gari na yeye wawili.
Okay. You go into a car with him. Two of you. Driving.
Amen.
Amen.
Maana ulimwekea matangazo kuna ploti huko Mangoloto.
Because you put an advertisement, there is a plot there.
Maana si wao wanaweka matangazo.
Because they normally put some advertisement.
Na kuna nyumba huko Mtopanga ya rumu 12, pesa hizi au tutaongea.
There is a house in Mtopanga, 12 rooms, this money. Or maybe you're going to talk.
Haya, mteja atakuja sasa, anakuambia nataka ile ploti ya Voi ile.
Okay, the customer will now come. He say, I want the plot in Voi.
Ploti ya Voi ndio nataka mimi.
It's the plot in Voi that they want.
Basi uwe na maarifa angaa uwe na mtu ndugu pale, ni wewe peke yako, twende, na anakuweka kwa gari gidii.
So why don't you be wise at least? At least you have a brother there. But you are alone with him. You say, well, let's go. And you are going, he has a car, we go with him.
Haya, mpaka ni upi mpaka?
Okay, now where's the boundary?
Wewe uko mbele na yeye yuko nyuma.
Okay, you are ahead there and he's behind you.
Na Yesu amekuokoa, amekuponya kaswende, unaacha zote.
Jesus has healed you. He has healed of syphilis. You are so healthy.
Amen.
Amen.
Haya, mpaka ndio una yeye yuko nyuma, mpaka ndio huu.
Okay, this is now the boundary and he's behind you.
Hata alikuwa hana mawazo, mawazo yatakuja.
He was never thinking about that, but he began thinking.
Na ni ninyi wawili tu.
Because you are only two there.
Amen.
Amen.
Nikawaambia kazi zingine zinataka maarifa.
I told them some works you have to be wise.
Ni kazi nzuri, lakini ujaliwe kuogopa.
They are very nice works, but you have to fear.
Angao uogope, mwambie ndugu njoo hapa twende.
At least you have that fear and say, brother, come here.
Amen.
Amen.
Huyu dada akawa hapa akajaliwa kuogopa kwa huo ujumbe.
So that sister was here. She was enabled to fear because of that testimony.
Hakuwaza ni nani alisema.
She never thought and said, who said it?
Akawaza basi hata mhubiri huyu, hata mhubiri apitie hapo, si ni Mungu amenileta mimi mwisho wa mwezi huu.
She thought and said, now this preacher, for the preacher to pass through that place, it's God who has brought me to hear that.
Maana hata hivyo yuko hapa hana amani na mumewe, anashangaa amani mimi sipate kwa.
Because even though he was here, he had no peace with her husband and was surprised what was the problem.
Na hawajakosana na mumewe, hawajakosana na mumewe,
And they have never disagreed with the husband.
hawajatukanana, lakini ile raha na mume hamna.
They have never insulted one another. But then the joy with the husband is not there.
Anashangaa ile shangwe ya kwanza iko wapi?
So she was surprised. Where is that first joy?
Maana siku moja alikuwa anapita na hapo mtaani hapo.
Because one day she was passing at the village there.
Wanatoka kwa biashara zao na yule mtu ndugu yule.
They were coming from their business with that brother.
Na yule mtu ndugu si mwongofu.
And that brother is not saved.
Na hata kama ni mwongofu sidanganyi.
And even though he's saved, even if he's saved,
Ni ukione tembe.
you have to be wise.
Hapa wanasema hivi hapa kwetu.
At home here they said that way.
Ukicheze vizuri, usiseme ni mwongofu huyu.
If you have to play it well, don't say he's saved.
Cheza vizuri hiyo karata.
You have to play it well.
Ucheze karata vizuri, wachana maneno ya kuokoka.
You have to play your cards very well.
Pepo kwanza anataka wale waliookoka wale.
Because the devil wants those who are saved.
Wale waliojaa roho ya Mungu ndio anawataka.
Those who are filled with the Spirit of God.
Usiseme umeokoka alafu nakosa kuogopa.
So don't say you are saved. You.
Amen.
Amen.
Haya, anaenda mtaani sasa anapita.
Okay. So they were in the village, they were passing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, jirani akamwambia
Then another neighbor said,
yule mtu ndugu yule.
he was talking to that brother,
Wewe basi kweli.
you are truly, everywhere you are going when you are with that woman, every evening you are together with her.
Kila uendapo una mama huyo, kila uendapo una kila jioni unaye, mchana kutwa. Yaonekana ulimpewa huyo.
It looks like she was given to you.
Yaonekana ulimpewa.
Looks like she was given to you.
Sasa ile yaonekana ulimpewa
So that saying of she was, looks like you are given to you.
likaingia hapa kwa yule mama hapa ndi.
That saying entered into that mother in her heart.
Yaonekana huyo mama jirani ulimpewa, maana washinda naye kwenda huku na huku.
Looks like neighbor, that woman was given to you because you stay with her the whole day and she has her husband
Na ana mumewe na wote ni wandugu wa kuokoka,
and they are all brothers in salvation.
lakini amenyang'anywa kuogopa, amenyang'anywa kujali.
But then fear has been taken away from him. Fear has been taken away from him.
Ile yaonekana ulimpewa.
That looks like she was given to you.
Hata hapo zamani alikuwa hana mawazo na huyo mtu ndugu.
Even before, she was never thinking about that.
Wazo lao ni biashara tu, lakini hiyo yaonekana ulimpewa.
Their thinking was about the business. But that word looks like she was given to you.
Sasa akapewa kutafakari.
Now she began, or he began meditating about that.
Baada ya hapo sasa wakitembea, hiyo sauti yaje yaonekana ulimpewa.
After that now, when they were walking, the voice was coming to her.
Pepo akampa kumwangalia huyo mtu sasa.
Looks like she was given to you. So the devil now gave her to look at that man.
Na huyu kweli kama ningempewa, na huyu kweli kama ningempewa, na huyu kweli kama ningempewa, paka akampewa hapa moyoni.
And truly if it was given to me, and truly if it was given to me, and truly if it was given to me, until he was given to her in her heart.
Kwa imani akampewa hapa.
By faith she was given to her.
Amen.
Amen.
Akajaa sanamu ya huyo jirani,
Now she was filled with the idol of that man.
ikamuondoa amani nyumbani mwake.
Now that took away the peace in her house.
Kwa nini anaondolewa amani ya nyumbani mwake?
Then why is the peace going away from her?
Maana alinyang'anywa kujali.
Because fear is no longer in her.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliondolewa kuogopa. Ni biashara kweli, lakini hakuwa na mipaka.
Although that was a business, but then he had no boundary.
Hakuwa na mipaka.
He had no boundary.
Na ndio wa dunia wako hivyo.
And that's why the people of the world are.
Amen.
Amen.
Ndio wanaingia kila dhambi,
That's why they go into every sin.
maana wameondolewa kuogopa la Mungu.
Because fear is no longer with them.
Haleluya. Ndio mwongofu.
Hallelujah.
Ukitaka ushinde dhambi na uingie kwa raha ya baraka, raha ya baraka na raha ya amani na muumeo na mkeo nyumbani,
That's for you to be able to overcome sin and go into the joy of blessing and the joy of peace with your husband and your wife, you must be enabled to have that fear.
mpaka ujaliwe kuogopa, kuwa na mipaka kwa kila usemalo.
You must have those boundaries in whatever you are saying.
Amen.
Amen.
Na kwa kila utembeapo na kwa kila utendalo, kuwe na hofu ndani yako.
Whatever you're walking and whatever you do, there must be fear in you.
Je, linapendeza Mungu?
Is this pleasing God?
Kuogopa huko na kujali huko kutakufanya Mungu awe karibu na wewe sasa.
That fear and that caring will make God to be closer to you.
Amen.
Amen.
Mungu atakuwa karibu na wewe.
God will come closer to you.
Vikamtia utumwani yule ndugu yule, yule mama yule.
So that put that brother or that mother into slavery.
Anasema hili neno limeniokoa, hata ni Mungu amenileta mwisho wa mwezi huu, ijapo sina mazoea ya kuja mwisho wa mwezi, lakini hata ni Mungu amenichunga kuja mwisho wa mwezi.
He said, this word has really saved me. In fact, it's God who has brought me to this gathering. Even though it is not my habit to come, but God has made me come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona Roho ananena neno au anaonya neno,
That's why when you hear a word is spoken, if here a warning has been given, do not question it.
usiwe na swali nalo, maana mhubiri ni chombo tu.
Because the preacher is just a vessel.
Amen.
Amen.
Ni chombo.
It is just a vessel.
Anapokuwa mbele,
When he is before you,
mengine anamjia, si kwamba ameyapanga,
some other words come to him not because he has planned for them,
maana Mungu anajua roho zetu sisi zote
because no, God knows how we are all here and our bondages, all of us.
na vifungo vyetu vyote, na ya kutufungua Mungu anayajua yote.
And all those things which can make you free, God knows them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuhubiri si kitu cha kujivunia.
That's why the preacher is not something that you have to be proud about.
Kama uliombea mtu akapona, si wewe uliyemponya, aliponya na Bwana Yesu.
If you prayed for someone and he was healed, it is not you who healed him, but Jesus healed him.
Ulimwambia la Yesu, akaamini la Yesu na likamuokoa la Yesu.
You told him the word of God, and he believed the word of God, and it saved him, the word of God.
Lakini wewe nawe tafuta Mungu akuokoe, ujaliwe kuogopa.
But you also, you have also to seek God to help you, that you may be enabled to have the fear.
Maana Bwana Yesu alisema, wanaowaambia shikeni,
Because Jesus said, those who are telling you to take hold of this,
Lakini jinsi ya mwenendo wao msifuate.
But according to their manner of life, not follow.
Bwana Yesu alionya katika Biblia,
Jesus warned that in the Bible.
yote wanayowaambia hawa wanafunzi wangu
All what they're telling you, my disciples, uphold to them.
yafuateni, lakini jinsi ya mwenendo wao msifuate.
But according to their manner of life, not follow.
Maana ukisimama jukwani hapa, si wewe unayeongea, ni Roho wa Mungu.
Because when you are standing at the pulpit here, it is not you talking by the Spirit of God.
Lakini wewe nawe ujaliwe kuogopa, kujali.
But may you also be enabled to fear, to care.
Unaweza kuwa mtu wa mizaha,
You may be a person of jokes, but then you are performing signs.
lakini unafanya ishara. Maana hawa watu unawaambia ya Mungu ati.
Because you are telling these people the word of God.
Amen.
Amen.
Unawaambia ya Mungu, wanapewa kuamini ya Mungu, na la Mungu ndio linawaokoa.
You are telling them the word of God. And they are given to believe the word of God. And it's the word of God that is saving them.
Maana hapo kwanza kulikuweko neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na hilo neno lilikuwa Mungu.
Because at the beginning was the and the word was with God. And the word was God.
Bila yeye hakuna kisichofanyika ambacho kilifanyika.
So without the word, there was nothing made, or there was nothing that was created.
Na ndani ya hilo neno mlikuweko uzima.
And inside the word, there was life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaweza kuhubiria watu wakabarikiwa, hata wakaona miujiza, lakini wewe nao ujaliwe kuogopa
That's why you may preach to people and they're blessed until they get some miracles. But may you also be enabled to fear, to offer to God with the little you have and with the much you have.
kumtolea Mungu kwa uchache wako na kwa wingi wako. Haleluya.
Hallelujah.
Maana hawa watabarikiwa hawa, maana amewaambia la Mungu.
Because these people are going to be blessed because I've talked to them the word of God.
Lasema leteni zaka kamili, leteni zaka kamili na shukurani na mijengo.
You are telling them offer tithe and thanksgiving and construction.
Lakini wewe nao unafanya nini?
But what are you also doing?
Amen.
Amen.
Maana neno la Mungu ni upanga ya kata kote kote.
Because the word of God is a sword that cuts on both sides.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu atabarikiwa huyu, maana amemwambia la Mungu, na ataondoka pale aseme, Pastor, ulipohubiri hata nilikuwa na hela yangu, hata ni ya karo za shule, lakini kati nikaitoa, nikaona muujiza wa.
This one will be blessed because I've spoken to him the word of God. And will go from there saying, Pastor, when you preached, in fact, I had my money, and it was for school fees. But then I obeyed and offered it, and I saw a sign coming to me.
Alijaliwa kuogopa huyu.
He was unable to fear.
Wewe na mimi nawe, ili uingie katika raha ya baraka hizo, mpaka ujaliwe kuogopa.
So you and me also, for we to go into the joy of the blessings, we have also to be given to fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutii Mungu wakati ambapo umezongwa na mambo, lakini ujaliwe kutimiza la Mungu, na wewe utapewa kuingia katika raha ya mema.
To obey God at the time that you are surrounded by so many things, but you are unable to fulfill the word of God. You will also be given to enter into the joy of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasemaje? Tusomee tena.
That's why he's saying, read for us again.
Basi ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope, mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to have come short of it.
Amen.
Amen.
Na ukiendelea hapo chini anasema
And if you read down what there it says,
wale walioingia katika raha hiyo
so those who entered into the rest,
waliingia, maana waliposikia hilo neno hilo hawakulisikia tu akaliacha hapo, walichanganya na imani ndani.
they entered because when they heard the word, they never heard the word and left it there. They combined it with faith in it.
Imani ndani.
They combined it with faith.
Amen.
Amen.
Walilisikia wakalichanganya na imani.
They heard the word and they combined it with faith.
Madeni yako pale, fees ziko pale, lakini Mungu atafanya.
And debts are there, and school fees are also there, but God will do it.
Aliyenipa watoto si ni Mungu?
The one who gave me children is God.
Na Mungu ndiye ananiagiza nimtolee.
And it's God who is commanding him to offer him.
Amen.
Amen.
Anafanya hivyo.
So he's fulfilling that.
Si neno peke yake,
It is only not the word,
na imani.
with faith.
Kuona Mungu ni wa mema na yeye si dhalimu.
Seeing God is for good things, and he's not unjust.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataingia katika raha hiyo.
So they'll enter into that rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nikachanganya na imani hapa.
That's why I joined that with faith.
Sitaacha kushuhudia, maana nishuhudie yapi, na hiyo ndio Mungu alinifanyia.
I will not stop testifying what God has done to me.
Nyumba yaanguka, na cha kuanza kujengea kiko,
The house was falling down, and something to begin the construction is there, but God enabled me to fear.
lakini Mungu akanijalia kuogopa. Wacha nikae hivyo hivyo.
Let me stay that way.
Pepo anasema mwana atarudi nyuma,
The devil was telling me the child will backslide.
akiona wewe pesa hizo hukuzifanyia kazi hiyo,
When he see that you have spent that money doing it otherwise, he's going to backslide.
atarudi nyuma, atakasirika.
He'll be annoyed.
Nikamwambia shetani, aliyenipa mwana ni nani?
I told the devil, the one who gave me the child.
Aliyenipa mwana ni nani?
Who gave me the child?
Si ni Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
It is God of the founder mother. Inside his servant Emmanuel Kea Mzungu.
Kama ni nyuma na arudi.
If he's backsliding, let him backslide.
Mungu akanijalia kuogopa.
God enabled me to fear.
Tena nikachanganya na imani.
And I joined that with faith.
Amen.
Amen.
Wacha nikae kwa makaratasi hivyo hivyo.
Let me stay in these polythene papers.
Nikafanya vile Mungu aliniagiza.
I fulfill what God has commanded me.
Amen.
Amen.
Nikaingia katika raha
I entered into that rest
ya kutolala kwa makaratasi.
of not sleeping in those polythene papers.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clapping to the Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wasikia ni makofi yapigwe, lakini ni mmoja aanze tu tayari wanapiga, si ndio? Amen.
Amen.
Si niliingia katika raha.
So I entered in that joy.
Hata wewe Mungu anangoja uingie katika raha.
God is also waiting for you to enter that joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mungu wetu si dhalimu, hayuko mbali.
So, our God is not unjust, not very far.
Lakini anasema ujaliwe kuogopa.
But he's saying that you may be enabled to fear.
Kuogopa.
To fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuogopa.
To fear.
Kuogopa maana yake ni kujali.
Fearing means caring.
Amen.
Amen.
Kujali.
Caring.
Ndio Paulo akasema mahali pengine katika Waebrania 2 huyo,
That's why Paul said in another place, in Hebrews 2,
tusipojali wokovu na mkuu namna hii
if we don't care this great salvation, then how will we be healed?
tutaponaje? Haleluya.
Hallelujah.
Kweli yule aliona ishara, ulimuongoza yule akaokoka.
Truly that one saw the sign. You led him, and he got the salvation.
Aliokoka, ulimwambia la Yesu, na Mungu akamjalia kuogopa na akachanganya na imani na akapata.
He got the salvation because he spoke to him the word of Jesus, and God enabled him to fear. And he combined that with faith, and he got.
Lakini wewe bado una kazi ili uokoke.
But you still have something to do. For you to also get salvation,
Ujue aliyefanya hivyo ni Bwana Yesu,
knowing that the one who did that is Jesus Christ.
na yule alijaliwa kuamini la Yesu akajaliwa kuogopa.
And he was enabled to believe. And he was enabled also to fear.
Usikae hapo, usikae hapo.
So do not stay there. Do not stay there.
Amen.
Amen.
Mwambie Mungu, mimi nami nijalie kuogopa kama yule, nipe hofu kama ya yule ndugu, na mimi niingie katika raha.
Tell God also, I enable me to fear the same like that one. Give me the same fear like that brother, so that I can also enter that joy.
Ndio Yesu akawaambia watu,
That's why Jesus told the people,
yoyote wanaowaambia fanyeni, maana hawaambii ya shetani, wanawaambia yangu mimi ya kuokoa.
whatever they tell you, you do it. Because they're not telling you the word of the devil. They're telling you my word, the word of salvation.
Mkiamini hayo na kuwa na kuogopa hayo na kutenda hayo, mimi nitawaokoa.
If you believe in that, and you have that fear in them, and you do according to that, then I'm going to save you.
Lakini jinsi ya mwenendo wao hao msifuate.
But according to their manner of life, do not follow.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja tulikuwa mahali tulikuwa mahali fulani
So one day we were at a place.
tunahubiri tena tunafanya kazi.
We were preaching and doing the work.
Watu tuko wahubiri wengi wengi tu.
We were so many preachers there.
Mmoja akatembelewa na mkewe.
So one was visited by his wife.
Amen.
Amen.
Ikabidi apangishe nyumba.
So he had to rent a room.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yule mke siku moja akanambia, Pastor, huyu ndugu huyu
So the wife one day told me, Pastor, my husband, I don't know what the problem with him.
sijui ana nini. Jumapili ikifika,
When Sunday comes,
haya tu hela tuko nazo ziko pale,
okay, we have some money there.
kwa ndugu anambariki.
Brothers are blessing him.
Haya ndugu, sichukue sadaka.
Okay, brother, why don't you separate some for alms?
Anasema chukua wewe sadaka ukatoe.
He said, you take this for alms and go and offer.
Wewe kwani utoe sadaka wewe?
Why are you not offering alms?
Anasema chukua wewe ukatoe sadaka.
He's saying, you take and go and offer alms.
Mimi nilijitoa tayari sadaka kwa Mungu.
I already offered myself as alms to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni sadaka tayari kwa Mungu mimi.
I already offered myself as alms to God.
Wewe ndiwe chukua sadaka ukatoe wewe.
But you take this as alms and go and offer.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nikachunguza
So I also examined that, and I observed and said that is true.
na ni kweli nao. Ibada ikiisha huyo ametoka tayari, hata kabla kikapu hakijaja.
After the service, that brother has already gone out before the basket comes.
Ibada ikiisha huyo ndugu ametoka tayari kabla kikapu hakijafika kwake.
Up the end, the service ends, already the brother's gone out, even before the basket has gone to him.
Na hutamuona akitafuta kikapu, jamani, mmenipita, nilikuwa nimesahau sadaka, kikapu kiko wapi?
And you'll never see him looking for the basket. Where is it? I had forgotten to give my alms. Where's the basket?
Nikajua ni kweli hayo asema huyu dada wa huyu ndugu.
I knew whatever the sister was saying was very true.
Kule kuwa tunafanya kazi, anakoroga simiti, abebe wheelbarrow.
Because now we are working, we are mixing cement, carrying it in the wheelbarrow.
Amen.
Amen.
Na mkimpa nyundo anagonga msumari, anasema hiyo ni sadaka tosha hiyo.
And you give him a hammer, he's hitting the nail. He's saying that is enough alms.
Ah, nitoe nini tena, hela gani tena?
Then what else do I offer again?
Amenyang'anywa kuogopa huyu, ameondolewa hofu huyu.
So fear has been taken away from him. Fear has been taken away from him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi nikamchunguza, kweli hana raha ya mema.
So I observed that brother. Truly, he has no joy of good things.
Amen.
Amen.
Ndio Bwana Yesu akasema, wanayowaambia fanyeni.
That's why Jesus said, whatever they are telling you, you do them.
Ndio tuna kazi, tuna kazi.
That's why we have the work.
Udada mzuri kabisa, hata waweza shuhudia mwingine, hata aokoke, hata aende ageuke nyumbani kwake, hata apate amani na mumewe.
You are a very good sister. In fact, you can testify to another one until she comes to salvation. Until she changes in her house. Until she gets peace together with her husband.
Hata ukitembea wasema yule ni mshuhudia mimi yule.
And when you walk, you're saying, I'm the one who testified to that sister.
Na wewe mwenyewe
But you personally,
hujaingia kwa raha hiyo ya amani nyumbani.
you have not gone to that joy of peace.
Maana wewe huogopi neno tii mume.
Because you're not fearing the word, obey your husband.
Neno hilo huna kulijali,
You are not caring about that word.
huna mzigo nalo, huna kulifuata, uliona umuhimu nalo, halitakuokoa.
You are not taking the burden upon that word. You are not following that word. You don't see the importance of that word. So it's not going to bring you salvation.
Yule jirani yako unamwambia ya Yesu, Mungu anasema tii mumeo, lakini wewe nawe ujaliwe kuogopa hili neno.
So your neighbor, you are telling the word of Jesus. God is saying, obey your husband. But may you also be enabled to fear that.
Ndio namwambia jirani hili, lakini mimi nami na wewe nawe ukae kwa neno hilo hilo, uishi kwa neno hilo hilo, ndipo Mungu atafanya kazi.
Truly you are telling this to your neighbor, but I also, and you also, you dwell in the same word. And you live according to that word. That's the time now God will do the work.
Kornelio akajaliwa kuogopa, hajui kweli nyingi, lakini alijua kweli mbili tu:
Cornelius was unable to fear. He never knew the truth, but he knew only two things:
kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu.
giving alms to people and praying to God.
Hakujua kweli nyingi Kornelio, na ni taifa nyonge ambalo hata wahubiri wanaogopa kwenda kuhubiri kwa kina Kornelio,
He never knew so many things, and he was from a weak country. Even preachers are fearing to go into that country to preach.
lakini akajua kweli mbili tu: kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu.
But he was unable to know two things which are true: giving alms to people and praying to God.
Mungu akamjalia kuogopa, kujali hayo mawili hayo, hakuyaacha usiku na mchana.
So God enabled him to fear, to care. Only those two things. He never forsook them, day and night.
Ajapofanikiwa, asikie jirani ana shida, ametenda mema.
Even though he's successful and he hears that the neighbor has a problem, he goes there to do good.
Sadaka maana yake si ile ya kutia kikapuni tu, maana yake matendo mema.
The alms meaning, not that one you put in the basket. That means some good deeds.
Sadaka za matendo mema kwa majirani, kwa wandugu na wadada.
The alms of good deeds to your neighbors, to brothers and sisters.
Haleluya.
Hallelujah.
Na alipojua neno maombi
And when he knew about prayers, he never forsook it.
hakuliacha. Ameamka saa 9 anaomba Mungu, mchana anaomba Mungu, nisamehe uniokoe, mimi ni mwenye dhambi, ni taifa nyonge.
Waking up at 3 o'clock, he prays to God. During the day, he prays to God. Forgive me and save me. I am a sinner. I am from a very inferior country.
Si Mungu alimsikia?
So God heard him.
Amen.
Amen.
Akaambiwa Kornelio,
He was taught, Cornelius,
sala zako na sadaka zako zimenifikia, zimefika kwa Mungu kuwa ukumbusho.
your prayers and your alms have come to me. They have gone to God to be a remembrance.
Sasa tuma watu Yafa huko, kuna mtu anaitwa Simon huko, atakuja kwambia la kufanya lingine, lingine atakuja kwambia la kufanya.
Now send people to Joppa. There is a man there called Simon. He'll come to tell you what you are supposed to do. He's coming to tell you what you are supposed to do.
Maadamu haya mawili umeyashika, kuna lingine la kufanya atakuja kwambia yeye sasa.
Provided you are holding to the two things, there is another thing he's coming to tell you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wewe sisi tunajua mangapi sisi?
So how many things do we know here?
Tunajua mangapi kwa Mungu huyu wa mama mwanzilishi tunaoyasikia kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu ni mangapi?
How many things do we know here? To this God of the founder mother, which you are hearing from the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu. How many are they?
Mengi ya kutuokoa, lakini wayashika leo, kesho umeyaacha.
So many of them to bring us salvation. But you are holding them today, tomorrow you are forsaking them.
Lakini ujaliwe kuogopa kuyatunza, utaingia katika raha.
But may you be unable to fear, to take care about them. You'll go into that joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kornelio akaingia kwa raha ya mema,
So Cornelius went to that joy of good things.
na hakujua mengi,
And he never knew so many things.
mawili.
Only two. Only two items.
Na sisi tunashindana mtumishi wa Mungu hapa.
And we are staying here the whole day with the servant of God.
Amen.
Amen.
Tulishinda na missionary,
We was together with the missionary.
tukashinda na mjumbe na mchungaji Musaidi.
We were together with the messenger of the Lord and the pastor of the Lord, Musaidi.
Leo tuna mtumishi wa Mungu ananena na kurudia na kurudia, lakini wamuona mtu wa kawaida, hujaliwi kuogopa, wamuona mtu wa kawaida.
Today we have the servant of God. He's talking and repeating, talking and repeating. But then you're seeing him as an ordinary person. You don't fear. You are seeing him as an ordinary person.
Amen.
Amen.
Umezoea mazoea, ndio kawaida yake kunena, ndio kawaida yake kuonya.
You are used to him. You have that habit. That's how he speaks always. That's why he owns always.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaona kuingia kwa ile raha kamili
So you find that entering that joyfully
ya wokovu kama utakavyo haiji,
of salvation as you want it, because you're not given to fear.
maana haupewi kuogopa, hupewi kujali.
May you be given to care.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Mungu mpaka ulichukulie uzito.
The word of God, you have to take the weight of it.
Ndio anasema mahali pengine, utakapolitafakari neno, utakapolitafakari neno ndio utapata ufahamu.
That's why he says another place, when you meditate about the word, when you meditate about the word, that's the time you get the knowledge.
Maana yake kuogopa, kujali.
That means you have the caring and fearing.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Na ulimwengu leo hauna kujali la Mungu.
And the world today is not caring about the word of God.
Kila mmoja anaenda atakavyo.
Everyone is going the way he wants.
La Mungu linakuwa kama kawaida.
The word of God to them is just an ordinary thing.
Wanakuja kanisani waone ushujaa wa mhubiri, jinsi anavyotoka jasho na kuhubiri kwa nguvu, lakini kuchukua hilo neno aende nalo akalitie kwa matendo na kuishi kwa hilo.
They are coming to church just to see the courage of the preacher, the way he's sweating, and the way he's preaching with a lot of strength. But then taking the word, going with it and put it into action, and to live according to the word, hallelujah.
Haleluya, analiwacha hapo hapo.
He forsaking the word there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana kuingia kwa raha ya Mungu, kwa uzima wa Mungu, kwa amani maishani, kwa baraka zile Mungu alizosema, unashangaa ni nini hii?
That's why entering to the joy of God, in the life of God, into the peace in your life, into the blessing that God has promised, you are surprised what's the reason?
Maana umenyang'anywa kujali, umenyang'anywa kuogopa.
Because caring has been taken away from you. You are not longer fearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini jioni ya leo umwambie Mungu, mbona pale sijaingia katika raha?
But this evening, you tell God, why haven't I entered that joy?
Na wewe Baba uliniita niwe na mema tena niwe nao tele, ni uzima na niwe nao tele, ni baraka na niwe nao tele.
And your Father called me that I may have the good things and I have them in abundance. It's life and I have it in abundance. And blessings and I have them in abundance.
Haleluya, niwe nazo tele tele, sina maana sina kuogopa Mungu.
Hallelujah. I have them in abundance. I don't have the abundance because I don't have the fear in me.
Haleluya, sina kuogopa Mungu.
Hallelujah. I don't have the fear. I don't have the fear in me.
Ndio mimi huwaza nikasema, ikiwa Mungu anijalia kuogopa,
That's why I think and say, if God enables me to fear, and for sure, when I fulfill that,
na kwa hakika nilipotimiza hilo nilisikia raha sijaisikia tangu kuokoka.
I felt a lot of joy that I've never felt before.
Natamani raha hiyo irudi tena hivi.
And I really covet that joy to come back to me again.
Nilipotimiza hilo, nyumba nimefunga makaratasi
When I fulfilled that, my house was covered with polythene papers.
tena, kile ambacho kiko cha kuanzia
And whatever little I was having to begin the construction,
nikajaliwa kutimiza.
I was unable to fulfill.
Basi nilisikia raha sijaisikia.
I felt a lot of happiness in my heart.
Kumbe ni mlango umefunguka.
And that was the door opening.
Nilisikia raha kweli.
I felt a lot of joy in my heart.
Nilienda kanisani huko, sikuwaambia watu, lakini nasikia amani sijaisikia.
I went to church there. If I was talking to people, but they was feeling a lot of peace in me.
Nasikia amani sijaisikia.
I had a lot of peace that I've never had before.
Nasikia amani sijaisikia.
I had a lot of peace that I have never had before.
Nasikia raha sijaisikia.
I was so joyful more than before.
Kumbe ni lango limefunguliwa.
And that was the door open.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe ni lango kubwa limefunguliwa.
And that was a great door open.
Kumbe ni lango kubwa limefunguliwa.
That was a great door open.
Kumbe ni lango kubwa limefunguliwa.
It was a great door open.
Usinifuate, sina hata sumuni.
Do not come to me. I don't have even a cent.
Nilinunua matofali,
I bought coral blocks.
pengine ujongwe hayo matofali.
Maybe you come and see the coral blocks.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuko salama ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Muzungu.
We are very secured inside the God of the founder mother in his servant, Emmanuel Kea Mzungu.
Mungu jioni ya leo tujalie kuogopa,
God this evening, that enables us to have the fear.
roho ya hofu, ya kujali.
To give us the spirit of fear, of caring.
Neno la Mungu haliwezi kukuokoa hata likazungumzwa mara ngapi, ikiwa moyoni umeondokewa hofu.
The word of God will not save you if how many times it's spoken to you. If in your heart there is no fear.
Amen.
Amen.
Kujali, kulitafakari, kulitia kwa matendo, huko ndio kunaitwa kuogopa huko.
The caring, meditating, put it into action. That's what is called fearing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo hili neno litakufaa hili.
That's the time now this word will benefit you.
Ndipo neno litakufaa hili.
That's the time this word will benefit you. It will benefit you.
Litakufaa. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Mungu akujalie hivyo.
May God enable you that way.
Nikaona mlango umetokezea wa mema.
So I saw the door opening of good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena nikatoka machozi.
Until I began weeping.
Mpaka leo bado nikitoka machozi.
And even today I'm still weeping.
Bado naota ndoto, ni kama ndoto.
I'm still looking at it as a dream.
Amen.
Amen.
Huko kwetu
At home there,
hakuna mwenye makao kama hayo.
there isn't anyone who has such a dwelling place.
Hata wakwetu wengine wakija,
Even when my natives come there, they have a lot of fear because right at home there, if you have a good thing like that one, they are saying that is not in vain.
unaona wanaogopa ogopa. Maana kule kwetu ukiwa na kitu kizuri wanasema si bure, si bure.
That is not in vain.
Huyo ana maneno watu usiku wanamletea pesa.
Here are some people who are bringing him money during the night.
Utaona hata amelala humo ana wasiwasi.
So you find that they are sleeping there, but they are worried.
Amen.
Amen.
Mwingine alikuja,
Another one came there,
na wajua hapa barabarani hapa magari hii mabampu kudo
and there are trucks passing along the road there,
kudo, kama inapita na trailer ni tupu ile gide.
bumping. When they are passing, and the trailer is empty.
Basi usiku hiyo sauti kwa mtu mgeni na Mariakani,
So there is a lot of sounding. So at night, that sounding to a stranger from Mariakani here, there is no sleeping.
hakuna usingizi. Asubuhi ameamka anasema,
So in the morning when he woke up, he said, what?
hii nyumba ina nini?
What is the problem with this house?
Maana sikulala.
Because I never slept.
Godo, godo, watu wanatembea.
There is a lot of noise.
Njiani magari.
There are trucks passing.
Ng'o, magari ya wapi?
No, no, not at all. No, those are not trucks.
Magari yako wapi?
Trucks. Where are they?
Kabidi nimchukue siku moja nimwambie njoo.
So I had to take him one day.
Tukaja tukasimama pale barabarani, nasikiliza.
So we stood along the road there.
Gide, waona vile ninavuka bampu.
So he heard now the sounding.
Gide. Akasema kumbe.
He said, okay, truly.
Amen.
Amen.
Kabidi nimuokoe.
I had to save him
Maana alikuwa haamini.
because he was never believing.
Hata anasema naenda kwetu hivi.
In fact, he was saying, I'm going home.
Amba ugeni bado haujaisha.
We are still celebrating here.
Namwambia sivyo.
I told him that's not the case.
Kule kwetu ukivaa vizuri wanasema si bure.
At home there, if you dress well, they say that is not in vain.
Suti kama hivi basi washinda nayo kila saa msafi.
A suit like this one, you are staying with it every time you are very clean.
Wasema yule usiku ana mashetani anamletea pesa, pesa.
They are saying that one at night. There are ghosts which are bringing him money.
Hawasemi una wazungu ni mashetani.
They don't say you have Europeans, they're saying you have ghosts.
Haya ukiwa masikini mno nao wanasema haya amewezwa.
And if you are so poor again, they are saying, no, no, he's a disabled.
Alijifanya ni tai kila siku, tai kila siku, haya siko wapi?
He pretended to have ties every day, ties every day.
Haya wanakucheka tena.
No, where are they? Again, they are laughing at you.
Hawana mazuri hao.
They have nothing good.
Wanasema amewezwa.
They are saying now he's disabled.
Mema kwao ni mabaya.
Good things to them is bad.
Wewe wema, huu ubaya nao kwao, badala ya kukuhurumia wanasema amewezwa.
And badness to them also. Instead of being merciful to you, they're saying you are disabled.
Yaani wanafurahi kwa wewe umepata mabaya.
So they are rejoicing when you are in that state.
Hawana mema watu wa dunia.
They have nothing good, people of that kind.
Haleluya.
Hallelujah.
Aingie hapa aone vile mlivyo hivi.
Who enter to see the way you are now here.
Anaona hii banka hii ndio inaleta nguvu hii.
You see this fancy giving them strength.
Ndio inafanya mhubiri anahubiri ile, si bure ile.
It's making the preacher to preach now.
Ile inazunguka vile hata isimami ile.
The thing that is going around without stopping.
Na kuna ingine ilikuwa inawaka moto kama hii hapa.
And there was one which was lighting here.
Wanasema lile taa lile halina, si bure hii taa ile.
He's saying that light is not in vain.
Inaonekana nguvu zatoka pale pale.
It seems like the power is coming from there.
Ndio watu wao wana vitu wamevaa hivi.
That's why you see them dressing this way.
Uliona watu wewe kila mmoja ana tai hapa.
Where did you see people like this, everyone having a tie?
Utajiri huu wote huu si bure.
And this all is not in vain.
Sasa kwa masikini ndio ni bure.
So to be poor, that is in vain.
Hiyo nayo ukiwa hivyo nao hawasemi ni bure.
If you are in that way also, they're saying that's not in vain.
Wanasema umewezwa.
They are saying you are disabled.
Ndugu zangu wapendwa, sisi tuko salama ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi.
My beloved brothers, we are very safe in the God of the Founder Mother.
Tuko salama ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi.
We are very secured in the God of the Founder Mother.
Amen.
Amen.
Mungu atupe kujali.
May God enable us to have the fear. To have the fear.
Kujali na kujua Mungu huyu tumempata wapi?
And to know where we are getting this God.
Katika nyumba ya mama mwanzilishi.
In the house of the Founder Mother.
Na kuijali nyumba hiyo.
Let us care about that house.
Amen.
Amen.
Hatungeona wema huu ni kwa uvumilivu wa nyumba hiyo.
We wouldn't have seen this goodness. It is because of the perseverance in that house.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile tulivyojali nyumba hiyo tuendelee kujali hivyo hivyo.
So the way we were careful, let us continue caring about that house.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndipo tutakuwa salama, tutakuwa salama.
That's the time we will be very safe. We will be very safe.
Lakini mkianza kuiota kidole nyumba hiyo, ndio juzi niliwaambia wa nyumba hiyo si malaika, ni wanadamu kama sisi, wanaweza kujikwaa, ni wanadamu.
But if you begin at putting your fingers at house, that's why I told you, anybody from that house is not an angel. They are human beings like us. They can stumble. They are human beings.
Ndio iliandikwa, sameheni nanyi mtasamehewa, achilieni nanyi mtaachiliwa.
That's why it was written, you forgive, and you shall also be forgiven. You pardon, and you shall also be pardoned.
Lakini
But
ukidumisha heshima, kuogopa kama tulivyokuwa navyo, mwanzilishi yuko, ukijaliwa kuendelea kuogopa, kudumisha heshima, Mungu atakuwa pamoja nasi,
if you assume them, if that one is not in you, and fearing, as the way we were, the founder was there. If you're unable to continue fearing and to continue in that fear, then God will continue being together with us.
na lolote mtumishi wa Mungu aombalo, Mungu atalitimiza, atalitimiza, tukiendelea kudumisha heshima hiyo.
And whatever the servant of God prays, God will fulfill it. God will fulfill it. If we continue in that respect.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo, twende tukamalize.
You read for us that verse so that we finish up.
Anasema ikiwa raha bado iko, na tuogope mmoja asije akakosa.
He said, if the rest is still there, let us all fear, or lest one is seen to have come short of it, and go down a little bit.
Alafu uteremke hapo chini kidogo.
Basi ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani yao na imani ndani yao waliosikia.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to have come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it.
Amen.
Amen.
Hawa nao walisikia neno hawa kama vile tulivyosikia sisi.
They also heard the word the way we also heard it.
Toleni Mungu, heshimu baba na mama,
Offer to God, honor your father and mother.
lakini hawakuchanganya na imani kwa maneno haya.
But they did not join it or
Haleluya!
mix it with faith.
Ndio maana hawakuokolewa,
That's why they were never saved.
hawakujali.
They never cared.
Walisema iwe tu basi kutosikia baba ndio ati ndio laana itakuja.
They said, no, only because I did not hear my father, the curse has come.
Kwani hao wote wanaotembea na mandege humu, kwani hawakutukana baba zao?
Are all those who are flying with the aeroplanes here?
Mwingine yeye neno hilo analichukua kwa uzito
Another one also, that word takes it to a lot of weight
na kuamini ni la Mungu na limetoka kwa Mungu, na kama alikosa anaenda kutubu.
and believes it's coming from God. And it has come from God. And if he made a mistake, he's going to repent.
Amechanganya na imani, hajaona mabaya kweli, hajaona kuharibikiwa kweli, lakini anaamini neno ni kweli.
He has mixed it with faith. He has not seen the bad things. He has not seen anything going wrong. But he believes this word is true.
Niko salama kweli, hata sijaharibikiwa kweli, lakini neno hili lasema mtukanaye baba au mama kufa na afe.
I am very safe. Nothing has gone amiss. But this word, he says, whosoever abuses his father or mother, let him die the death.
Anajaliwa kuamini, ijapo niko salama, hata sina ubaya, lakini niko nje ya hili neno hili.
So he's unable to believe that. Even though I'm safe, I have nothing bad, but I'm outside this word.
Anajaliwa kuogopa, hata ana tai yake nzuri anaiweka kando, anatengeneza hili neno hili.
So he's unable to fear. Even if he has a good tie, he has put it aside, he's amending this word.
Mimi ni kweli nimejaa baraka zote, hata ndege zote za ulimwenguni ni zangu, lakini hili neno hili limenenwa hili kwamba atukanaye baba na mama, kinasema chuo kufa na afe.
I am truly, I'm filled with so many blessings. Even all the aeroplanes in the world are mine, but this word that is spoken to me, that whosoever disrespects his father and mother, that he should die the death,
Basi mimi niko hatarini mimi.
then I am in danger.
Maana hapa ndani mwangu hapa hakuna baba, hakuna mama.
Because in my heart here, there is no father, there is no mother.
Hata nina mwaka siwapelekei kitu, siwatembelei.
I have a year, I'm not taking anything to them.
Kwa nini?
Why?
Maana hawakujali kunisomesha.
Because they never cared in taking me to educate to school.
Nilijipeleka mwenyewe vibarua na kusomea nyumbani.
I took myself to school and worked and began studying at home.
Sasa nikasema kama ni hivyo, niwape pesa kwa nini?
And I said, if this is the case, why should I give them money? Why should I recognize them?
Niwatambue kivipi? Si hawakuona mimi naweza kuwasaidia?
They never saw me, I can help them.
Kumbe ni mbaya.
So that is bad.
Anatubu huyu, maana amechanganya na imani.
So he's repenting because I mixed it with faith.
Kweli ana amani, haoni kuharibikiwa, lakini anaposikia neno hilo
Truly, he has peace. Nothing has gone wrong. But when he hears that word,
hasemi si hiyo si langu mimi.
he doesn't say that word is not mine.
Anachanganya na imani, kuamini neno ni kweli, ijapo sina mabaya mimi, lakini kesho mabaya yatakuja kwangu.
He's mixing it with faith, believing this word is true. Even though I have nothing bad, but tomorrow the bad things will come.
Anatafuta mhubiri, anatubu.
So he's looking for a preacher to repent.
Amen.
Amen.
Wakati wewe wasema hilo si langu hilo, kufanikiwa huku na kufanikiwa huku kama ni laana, si Mungu
At the time you are saying, no, that word is not mine. This success and this success, if it is a curse, no.
Utaona kesho mvua hii inayokunyeshea hii inakauka wa hata watu washangae, ni yule Rimba kweli?
You are finding that tomorrow, the rain that is coming to you is drying up until people are surprised. Is it the same Rimba?
Ni yule Yohana kweli?
Is it the same John?
Maana aliposikia la Mungu hakuogopa, hakuchanganya na imani.
Because when he heard the word of God, he never feared. He never mixed it with faith.
Amen.
Amen.
Hakuingia kwa raha.
He never entered that joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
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 Kabisa.
Surely.
Wako humu kanisani humu, hata mhubiri hubiri, yeye amekanyaga uovu wake tu,
So you are here in the churches for the preacher to preach, but he's stepping on his evil thing
maana kuumwa haumwi.
because you are not falling sick.
Hata wewe ukawaza vibaya kidogo tu utakohoa, hata useme sijui nimerogwa na nani.
If you think something evil a little bit, you are going to cough until you have no sleep.
Na mwingine yeye hata anaogelea mabayani na haumwi hata na mshipa,
But another one there, he's swimming in evil things, and he doesn't fall sick even for a day.
haumwi hata na mshipa.
You are not even a muscle aching you.
Usimfuate yeye.
Don't follow him.
Mungu akujalie kuogopa,
May God enable you to have the fear.
uchanganye neno hilo na imani.
You mix that word with faith.
Onyo likija ulichanganye na imani.
When the warning comes, you mix it with faith.
Amen.
Amen.
Kweli mimi sina mabaya, nilionayo ni mema, lakini ni Mungu amenipa nafasi nitubu.
Truly I have nothing evil. What I have is good thing. But God has given me a chance to repent.
Siendi katika njia ya haki.
I'm not going to the way of righteousness.
Unatengeneza hilo.
So you are amending that.
Kweli huna mabaya, lakini wajua mimi njia zangu hizi si mzuri, kesho sitaona mema.
Truly you have nothing bad. But you know that my ways are not good. Tomorrow I'm not going to see the good thing.
Umechanganya la Mungu na imani, utaingia katika raha.
If you mix the word of God with faith, you are going to enter into the joy.
Maana Mungu amekujalia kuogopa, amekujalia kujali.
Because God has enabled you to have the fear. He has enabled you to have the care.
Na Mkristo kujaliwa roho hiyo, mema yatakuwa ndani mwako.
And if a Christian is enabled to have that spirit, then the good things will come to you.
Haleluya, haleluya, yatakuwa ndani mwako.
Hallelujah. Hallelujah. Good things will be in you.
Kwa nini Mungu asitende?
Then why should not God do it?
Na umejaliwa kuogopa na kutunza la Mungu na kujali la Mungu, kwa nini usiokolewe?
And you have been able to have the fear and to take care of the word of God and to care about the word of God. Then why should you be saved?
Na ni Mungu ndiye alisema ukijaliwa kuogopa utapata raha, utapata raha.
And it's God who said it. If you're unable to fear, you're going to get the joy. You're going to get the joy.
Mimi nina magonjwa sugu hapa mengi, lakini Mungu akanijalia kuogopa.
I have chronic diseases here. But God enabled me to fear.
Hakuna kaneno nakaweka kando,
There wasn't anything that I was sparing.
kila kaneno nakaa na mhubiri.
Every word I was sitting with the preacher.
Amen.
Amen.
Sina ndogo, sina kubwa.
I have nothing big, nothing small.
Na kuamini sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
And I believe that I was not called to die here with disease of a curse.
Sijapata
I haven't got,
maana sijafika kwa la Mungu.
because I haven't gone the word of God.
Kuna mahali Mungu yuko, kuna mahali Bwana Yesu ananingoja, sijafika.
There is a place God is there. There is a place Jesus is waiting for me.
Maana yeye anasema njooni ninyi msumbukao.
Because he is saying, come to me, you all who are troubled.
Bado ninasumbuka, sijafika pale Bwana Yesu alipo.
And because you are troubled, you haven't gone to where Jesus is.
Amen.
Amen.
Lakini nikifika pale Yesu alipo, atachukua mzigo wangu kichwani.
But when I reach where Jesus is, he's going to take my burden.
Amen.
Amen. So I believed in that.
Nikaamini hilo, sijapumzika maana sijafika pale Bwana Yesu alipo.
I'm not getting rest because I've not gone there where Jesus is.
Nikaendelea kutubu, hata leo naendelea kutubu.
So I continued repenting. And even today I'm continuing repenting.
Nikaona nimepona lile, na asma imepona, na kifua cha damu kimepona, na kaswende za damu zimepona, mpaka naendelea kupona.
So I saw that I was healed of that, and asthma is also healed, and chest of blood is also healed, and syphilis of blood is also healed. And I continue going in that healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na kale na kale na kale, milele na milele na milele, milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and forever and ever and forever and ever and ever.
Alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele tele kwa wanaoogopa Mungu.
He came that we may have life and we have it in abundance to those who are fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Vita viko, vitakuja kana kwamba vitaondoka, lakini wewe simama kuogopa Mungu.
Fighting is there. They'll come to you like they'll not go away. But may you be enabled to have the fear of God.
Kutengeneza na kutorudia, kutubu dhambi na kutorudia.
Amending and not repeating. Repenting your sins and not repeating them.
Ujaliwe kuogopa hilo, utafika tu.
May you be unable to fear that. You are going to reach there.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Haleluya, alishindwa.
Hallelujah. He was defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi husema kwa Bwana Yesu alifufua Lazaro, amekaa kaburini siku 4, ni harufu nyingi za kuoza, tena uhai ukarudi.
That's why I normally say, if Jesus Christ resurrected Lazarus and he was in the grave for 4 days, he was smelling and stinking, stinking and smelling, and life came back to him.
Nyama imeachana na mifupa, ikarudi kushikamana na mifupa.
The flesh was away from the bones, but then it was joined together the bones again.
Amen.
Amen.
Damu zikatembea katika mishipa, nyama ikarudi kuwa mbichi, uhai ukaingia, akaanza kutembea, akaanza kutembea.
The blood began running. He said the muscle, and the flesh became fresh, and life came back into him, and he began walking, and he began walking.
Hata wewe utatembea ukiamini.
You also want to walk here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukijaliwa kuogopa, ukijaliwa kuogopa, ukijaliwa kuogopa, kuogopa dhambi.
If you're unable to fear, if you're unable to fear, if you're unable to fear, fearing sin.
Amen.
Amen.
Mkristo anayejitenga na dhambi, anayejifunza kupenda watu, uogope uhesabu wengine bora.
A Christian who separates himself from sin, who learns to love people, fearing and considering others better.
Wewe kutembea wajiona wewe bora bora bora, wewe uogope Mungu.
When you are walking, you are seeing yourself to be better. Then you are not fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwenye kuogopa Mungu anahesabu wengine bora, hajioni yeye ni kitu.
But whosoever fears God is counting others better. You don't see yourself as anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Akifanikiwa anakula na majirani.
When you are successful, you are eating with your neighbors.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akisikia nyumba ya jirani mwana analia, mwenye kuogopa, na mama huyu anasema, mwanangu nyamaza, baba yako atatoka Mombasa, atakuja wiki ijayo,
When you hear the house of a neighbor, child is crying, anybody who has the fear. And the mother is saying, my son, come down. Your father's coming from Mombasa, coming next week.
hiyo kalamu utapata.
You are going to get the pen.
Na wewe mwanao ana kalamu mbili tatu, na wajua nyumba hiyo kuna kilio cha mwana, kalamu imepotea.
And your child has two pens here. And you know in that house, there is a cry from a child because he has no pen.
Angao useme hodi wenyewe huko, kalamu ndio hii ya mwana.
And this you say knocking here. Take the pen here for the child.
Nasikia mwana analia nyumba hii.
And then I had the child crying here.
Wewe unasema hao watu wengine laana zao
But you are saying some other people, they have so many curses.
hawapendi Mungu.
They don't love God.
Wewe umepewa maana unapenda Mungu,
Were you given because you love God?
ukawekwa kwa ratili ya Mungu, ratili ya Mungu.
If you are to be put in a weighing balance of God, if you are to be put in a weighing balance of God,
Yaani uwekwe kwa ile ratili ile, mawe ya haki huku na wewe uwe kule kwa kile kibamba kile,
the stones of righteousness this side, and you are on the other side of the tray,
utaona huku kwa haki kuna inama kitu.
you find that your side is going down.
Ukipimwa na mizani ya Mungu kabisa, hata mimi nikipimwa na mizani ya Mungu,
If you are weighed in the weighing balance of God, if I'm also weighed in the weighing balance of God,
itazama kule kwenye haki. Mimi nitakuwa mwepesi kule kuonyesha huku nataka kuongezwe kitu huku.
the right side will go down and I will be light, showing that I have to add something here.
Huku kwangu kuna nataka kuongezwe kitu ndio iende sawa sawa sasa.
I have to add something on my side so that it can balance.
Amen.
Amen.
Maana Biblia inasema tangu tumboni mwanadamu ni mwenye dhambi.
Because the Bible is saying, from your mother's womb, a human being is a sinner.
Tangu tumboni mwa mama ni mdhambi.
From your mother's womb, you're a sinner.
Haya wajivunia nini?
Then why are you proud?
Haleluya. Na anasema tangu tumboni.
Hallelujah. And the word says from your mother's womb, from the womb that you slept that was full of sin, then why are you proud?
Hata ile tumbo nilolala ni dhambi tupu. Wajivunia nini? Tena anasema hapa bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
And again he says here, undoubtedly, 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 undoubtedly.
Ukisoma Mhubiri 7:20, bila shaka hakuna mwanadamu afanyaye mazuri matupu, mazuri matupu na asifanye na dhambi.
If you read from the book of Ecclesiastes 7, undoubtedly, there isn't any human being who does good things always.
Anasema hiyo mia za mia hakuna.
100% there isn't. Yeah?
Yaani mia za mia hakuna.
100%.
Ndio tukawekewa kutubu
That's why repentance was put there.
na kumwambia ndugu, nisamehe nimekukosea.
And telling a brother, forgive me, I've made an error to you.
Maana kinasema bila shaka, kuonyesha ni mia za mia, duniani hakuna mwenye haki.
Because it says undoubtedly, showing that it's 100%, there is no human being who is righteous.
Tutafanya kunyakuliwa.
You'll just be taken.
Maana ukipimwa hivi uko 99.
Because if you are weighed, you are about 99.
Hiyo moja haizuru.
Oh, that one is nothing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unafanya kunyakuliwa, anaona hapo huyu amefika hapo huyu.
You are just taken, snatched, because where you have come now,
Mungu anasema huyu akifika hapo amefika hapo, akipita hapo atarudi 90 na hapo 100.
if God says where you have come now, when you're reaching there, no, he'll go to back to 90.
Mwingine anasema kwa hivyo ukifanya bidii ukitenda haki utaenda haraka.
But another one says when you are diligently doing right, you are going to go very quickly.
Amen. Tunafanya kunyakuliwa.
We are just snatched.
Amen.
Amen.
Tunafanya kunyakuliwa na Bwana Yesu.
We are just snatched by the Lord Jesus Christ.
Wengine hawataki kunyakuliwa.
Some don't want to be snatched. You will be snatched.
Utanyakuliwa.
You read for us that verse.
Tusomee hapo basi. Wengine wanataka wasikie hapo.
I want them to hear.
Hapo 7:20.
Mungu atujalie kuogopa.
The book of Ecclesiastes. May God enable us to have the fear.
Nataka msome hapo Mhubiri 7:20.
The book of Ecclesiastes.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Haya. Wewe wasemaje?
And what are you saying?
Hutaki kutubu dhambi.
You don't want to repent your sins.
Wewe wasemaje?
What are you saying?
Umekosea mkeo, wasema kumwomba msamaha hiyo ni atakuwa nimejishusha kabisa.
You have offended your wife, and you are saying if I ask for forgiveness, that way I've...
Anasema bila shaka hakuna duniani mwanadamu atendaye haki tupu, haki tupu asifanye na dhambi.
He says undoubtedly, there isn't a human being on this earth who does righteousness without committing sin.
Bila shaka 100 za 100 hakuna.
Undoubtedly, 100%.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepata?
Not seeing that part.
Wazungu wako wanangoja.
Oh, okay.
Mimi ni Mswahili.
Saba, 7 ngapi?
20.
For there is not a just man upon earth that doeth good and sinneth not.
Haya.
Okay.
Wazungu wamesikia.
The Englishmen have heard that.
Sio kasema hukusikia.
Don't say you have not heard it.
Anasema bila shaka hakuna mwanadamu afanyaye mazuri matupu, mazuri matupu.
He says undoubtedly, there isn't any human being who does good.
Hata jirani anasema umenikosea.
Even the neighbor is saying you have offended me.
Wasema wewe ni vile hujaokoka.
But you are saying it's because you are not in salvation.
Angaa uogope, uangalie kweli.
At least for you to fear and to observe really.
Jirani nimekukosa kweli.
Oh, my neighbor, I have really offended you.
Nisamehe jamani.
Forgive me, my dear.
Mimi ni mwanadamu.
I'm a human being.
Amen.
Amen.
Dada anakuambia ndugu, unayonitamkia hayanijengi.
The wife is telling you, my brother, what you are pronouncing to me is not edifying me.
Wasema wewe nawe unakwazika na vitu vidogo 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 vidogo.
Then you are saying small things are offending you.
Waliambiwa ni wanyonge hawa, tuwalee kwa akili.
They were said to be weak. We have to take care of them according to understanding.
Ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo.
They are very quickly despairing. They quickly despair.
Amen.
Amen.
Lile wewe waweza kuvumilia na upige moyo konde, useme na liwe liwalo.
What you can persevere and maybe take courage and say, come what may.
Mwanaume aliumbwa kubeba mizigo mingi minyonge minyonge, lakini mtu mke aliitwa dhaifu.
A human being was created to carry many burdens, but a woman was called a weak vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe anasema unanikosea, angao useme nisamee.
So he's saying that you're offending me. Instead of saying, forgive me, you are saying, I don't know what about you.
Asema wewe nawe sijui. Ujaliwe kujali, Mungu ataleta amani.
May you be enabled to care. God will bring peace.
Ndio siku moja kule Kitale tulikuwa mimi sina amani pale nyumbani.
That's why one day in Kitale, I had no peace at home there. Yeah?
Kila mmoja amechoka na mwenzake, hatushikamani.
Everyone was tired with the other. We are not in agreement.
Alafu siku nyingine tunaonyana.
And then another day we are warning each other.
Dada anasema, we ndugu, hebu ngoje nisikilize.
The wife is saying, you brother, listen to me now.
Wajua missionary anasema hivi na hivi, na mchungaji anasema hivi, hili kama lingekuwa hivi na hivi.
You know that missionary is saying this and that, and pastor is saying this and that. If this one is to be this one this way,
Nimelala kitambo na nilikuwa macho gangari.
I already sleep.
Akianza kunionya nimelala kitambo.
When he begins to warn me, I begin sleeping.
Na tumekaa hivi lakini usingizi waja.
And we are seated, but then the sleep comes and begins snoring.
Anasema vipi?
Then how are you?
Vipi?
How is it?
Kwani nini?
What's the problem?
Mimi naanza kuongea unalala.
I'm talking and you're sleeping.
Nasikia kuchoka na yeye.
I feel I'm tired about her.
Namwambia wewe uongea masaa mawili.
I'm telling her you are talking for 2 hours.
Na ni dakika moja tu.
And it's only 1 minute.
Mimi nimeongea masaa mawili mimi.
Have I spoken for 2 hours?
Mimi nimeongea masaa mawili.
Have I spoken for 2 hours?
Namwambia wewe nao ukianza kuongea humalizi.
Then I tell her, when you begin talking, you're not winding up. You are talking and talking.
Unaongea. Haya, umemaliza?
Okay. Have you finished?
Nimemaliza.
Okay, I finished.
Tulikuwa walimu wawili kwa nyumba.
We were two teachers there.
Walimu wawili.
Two teachers.
Umemaliza?
Have you finished?
Nimemaliza.
Yes.
Haya, nisikilize na mimi.
Okay, now listen to me also.
Nyumba hiyo ilikuwa na tabu hiyo.
That house was full of trouble.
Nami nasikia ile ninayozungumza ndio kweli yenyewe.
Then I feel what I'm saying is very true.
Naona yeye ndiye rongi kabisa hapa kwa nyumba.
I am seeing her to be in the wrong.
Haya yake hata hayakuingia hapa.
In fact, whatever she said is not entered me.
Namwambia wewe, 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 wewe.
Then I tell her, you.
Kama wewe ungetimiza hili na kutimiza hili na kufanya hili.
If you are to fulfill this, and fulfill this, and do this.
Anangorota tayari.
She's also snoring.
Namuuliza, hebu amuka.
Then I ask her, wake up.
Anafungua macho.
She opens her eyes.
Ananiambia kwani nilikuwa nimelala mimi?
She tells me, was I asleep?
Wewe ulikuwa hujalala wewe.
You are not asleep.
Sasa mimi nasikia.
I'm hearing.
Haya, sikiza.
Okay, now listen.
Nikianza tena usingizi umekuja tayari.
When I begin again, the sleep comes to her.
Na tumeketi.
And we are seated.
Ajabu, umemaliza.
Something wonderful. Have you finished?
Kwani nitamani? Imeisha.
That is gone now.
Haya, hakuna usingizi.
There is no sleeping.
Anaingia jikoni, mimi nami nafuata shughuli zangu.
She goes to the kitchen and I go to my care.
Lakini tukianza kufundishana usingizi umekuja.
But when we begin teaching each other, the sleep comes.
Sijui kama uliyaona mambo kama hayo.
I don't know whether you are seeing that thing.
Maana walimu wawili, maprofesa wawili wa kutokuogopa,
Because two teachers, two professors, not fearing people.
kama si Mungu huyu wa mama mwanzilishi na maonyo ya watu wa Mungu, Mungu akanijalia kuogopa siku moja.
If it were not for this God of the founder mother and the warnings of the people of God, but God enabled me to fear one day.
Nikasimamiwa na mzee Mnyambo hapa.
Pastor Mnyambo was serious to me here.
Usiniambie ya mkeo, sema yako, sema yako.
Don't tell me anything concerning your wife, tell me concerning you.
Sitaki uniambie mke wangu yuko hivi. Yako wewe, yako.
From the time you began telling me your wife this way and this way.
Kwa kusimamiwa hivyo
So for him to be serious to me that way, that's the time now salvation came into my house.
ndio wokovu ukaingia nyumbani. Leo tuweza kaa tukajadiliana jambo na hakuna anayesinzia na bado tunaendelea kuokoka.
Today we can see it and discuss something. Nobody is sleeping there. And we continue getting salvation.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Si ujaliwe.
May you be enabled and tell God from today, enable me to have the heart of fearing, the heart that cares.
Mwambie Mungu toka leo nijalie roho ya kuogopa, roho ya kujali. Mbona nikae wokovuni na ile roho ulionitia sipati?
Because I'm in salvation and I'm not seeing the joy that you called me for.
Roho ya baraka, roho ya baraka, roho ya amani na mke wangu, roho ya kazi ninayoitaka, roho ya biashara ninayotaka.
The joy of blessings, the joy of peace with my wife, the joy of job that I want, the joy of the blessedness that I want.
Ni kujaribu jaribu, kujaribu jaribu.
I'm only trying here and there.
Maana huogopi sauti ya Mungu inapokuja.
Because you are not fearing whenever the voice of God comes to you.
Umenyang'anywa kule kujali.
Caring has been taken away from you.
Mwambie Mungu nisamehe kutoka jioni ya leo.
Tell God, forgive me from this evening.
Uniumbie roho ya kuogopa Mungu, kujali.
And create in me the spirit that fears God and caring.
Amen.
Amen.
Nitoke kwa yangu, nichanganye na imani neno lako, ili niingie kwa raha ulioniitia.
That I come out from my own will, that I mix your word with the faith, that I may go into the joy that you called me for.
Hebu tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Humpi mtumishi wako bure neno, unampa neno la kutuokoa sote. Umeona Baba, yule dada na yule ndugu ana njaa, ana njaa, anajua wewe ni wa mema, ana njaa, ingie kwa raha, raha ya amani nyumbani mwake, raha ya kazi nzuri, raha ya kufanikiwa. Na hivyo kweli ni agano lako Baba. Ulikuja apate raha hiyo, ulikuja Bwana Yesu aingie kwa raha hiyo, lakini amenyang'anywa kujali, anyang'anywa kujali. La Mungu la nenwa hachanganyi na imani. Amenyang'anywa kujali, amenyang'anywa kuogopa ndani, analisikia analiwacha hapo. Shetani amemuumbia roho ya ulegevu, amemuondolea hofu. Baba, regeshea watu wako hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ingie ndani ya kila mmoja, kujali kuingie ndani ya kila mmoja, kuogopa kuingie ndani ya kila mmoja. Umuumbie roho hiyo ya kuogopa, ya kujali, ya kuchukua uzito neno lako, kulitia kwa matendo. Kama Kornelio hakuliacha hapo, hakujua kweli nyingi ni mbili, lakini akajaliwa kuogopa. Kila asubuhi akapewa kutunza, ni mchana akapewa kutunza. Hofu hiyo ikamuokoa. Na Yesu Kristo ni wewe yule jana na leo na hata milele. Uko tayari hata leo kumpa ndugu yule amani, kumpa dada yule amani, kumuingiza kwa amani anayoitafuta, lakini umjalie roho ya kuogopa, kujali. Asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, usikate tamaa.
My beloved brothers, who is most loved by Jesus Christ, no despair.
Ahadi ya mema ni yako.
The promise of good things for you.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Getting late and getting something is not missing.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
It means that you are just late, but you have not missed it.
Mungu akujalie tu roho ya kuogopa, roho ya kujali.
May God enable you to have the spirit of fear, the spirit of caring.
La Mungu ujaliwe kulichanganya na imani.
The word of God, may you be enabled to mix it with faith.
Usikae nalo kavu hivyo, yananenwa hujayaona, lakini uone ni Mungu azungumzaye, na uende ulitie matendo neno hilo.
Do not stay with it dry the way it is. With the thing that you have not seen, but then you see that it's God talking to you. And you go and put it into action.
Huko ndio kuogopa huko, kama Kornelio alivyojaliwa kuogopa.
That is now the fearing. Exactly the way Cornelius was enabled to fear.
Alijua mawili yeye, alijua mawili tu, kuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
He knew two things. He knew only two things. Praying to God and giving people alms.
Wewe umejua mangapi?
But how many things have you known?
Umejua mangapi?
How many things have you known?
Umejua mangapi?
How many things have you known?
Mengi.
Many.
Mwambie Mungu nisamee, nimejua mengi ya kuniokoa, lakini shetani amenipa ulegevu na yashika kwa siku mbili,
So tell God, forgive me. I have known so many things to save me. But the devil has given me to be lax. I I'm upholding it 2 days and then I forsake it.
na yawacha. Unijalie hofu ya Mungu, kudumu kwa neno lako, kujali kwa neno lako, unipe kule kujali, unipe kule kuogopa,
Enable me the fear of God to dwell in your word and to care your word and enable me to care and give me to fear
ili niingie kwa raha ulioniitia.
so that I may enter into the joy that you called me for.
Hebu hivyo tumefunga macho, kila mmoja kwa kinywa chake amwombe Mungu, naamini ya kwamba Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ataumba na utaingia kwa raha kutoka jioni ya leo na kuendelea.
So that way we have closed our eyes, everyone with his own mouth, to pray to God and believe that God of the founder mother inside his servant will create and are going to enter into the joy from this evening continuous.
Tuombe.
Let us all pray.
Asante Baba. Asante mfalme wa amani. Amen. Amen.
Amen.
Anasema
He says,
kusoma Waebrania 2:3, tusipojali wokovu mkuu namna hii
if you read from the book of Hebrews chapter 2, if we don't care about this great salvation, how shall we be saved?
tutaokokaje? Hawakuingia katika raha, maana waliposikia neno la Mungu
They never entered into that joy because when they heard the word of God,
hawakuchanganya na imani, hawakujali,
they never combined it with faith. They never cared.
walihubiriwa, hawakutafakari, hawakutia kwa matendo.
They were preached to. They never meditated. They never put it into action.
Amen.
Amen.
Nasema mhubiri ni kawaida yake, kuonya ni kawaida yake, kuhubiri dhambi ni kawaida yake.
They say it is normal for the preacher to say that, to warn that is normal to him. Preaching sin is normal to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anayejaliwa kuogopa, kujali, na aende atafakari na atie matendo, huyu anaitwa amechanganya na imani.
But whosoever is enabled to fear, to care, and goes home to meditate and put it into action, this one is now combining it with faith.
Hajaona hasara, hajaona uharibifu, lakini ameona uharibifu kwa imani ndio ule.
He has not seen the loss. He has not seen any destruction, but he has seen the destruction by faith.
Maadamu siendi kwa la Mungu, niko nje kwa la Mungu.
Provided I'm not going according to the word of God, I am outside the word of God.
Utaona mtu huyu madamu amejali,
You find, provided this man is not caring and fearing,
ameogopa, atavuruta kiti aseme mimi na maneno haya mabaya,
he'll pull the chair and say, I have this to amend and that.
niombeeni huyo ndugu.
So you pray for me.
Hangoji mpaka afumaniwe.
He's not waiting until he's arrested.
Ndio Bwana Yesu akaona yule mama yule
That's why Jesus saw that mother.
ameletwa, ndio huyo, ndio huyo.
She had been brought, she's here, she's here.
Akamwambia, haya, una nini?
Then he says, what's the problem with you?
Sema wamenishika, tumemshika huyu
They said, they have arrested me. Okay, you arrested you.
na wewe, na iliandikwa mtu akifumaniwa ni apigwe kwa mawe.
And it is written, when one is caught, he has to be stoned.
Maana hawa hawajafumaniwa hawa, na wana yao mengi.
Because they are not yet caught. And they have their own things, so many of them.
Bwana Yesu anajua wana mengi hao, lakini kwa vile hawajafumaniwa hawajileti kwa Bwana Yesu angaa kutengeneza.
So Jesus knew they have so many things also. But just because they have not been caught, they are not bringing themselves to Jesus to amend anything.
Akawaambia asiye na maneno haya aanze wa
So he told them, whosoever has not done this to be the first one.
Wakaangalia, mimi ninalo neno.
Then they looked at each other and said, who am I?
Kila mmoja akahukumika pale.
Everyone was judged and condemned.
Angawa wabaki waseme, ni kweli Bwana Yesu, hata mimi na maneno ya kutengeneza.
At least to remain there and say, Jesus Christ, I also have something to amend.
Walienda zao, hawakujali.
They went their way. They never cared.
Amen.
Amen.
Walienda zao kwa nini?
Why did they go away?
Mioyo yao iliwahukumu hawa kabisa, lakini wakanyang'anywa kujali, wakanyang'anywa wakaenda.
Because their hearts were condemning them. But then caring had been taken away from them. They went away.
Bwana Yesu akamwambia yule mama, na mimi nami sikuhukumu.
So Jesus told that woman also, I'm also not going to judge you.
Wako wapi wale washtaki wao?
Where are your accusers?
Akasema mimi sijui wameenda.
She said, I don't know where they have gone to.
Mimi nami sikuhukumu. Enda zako, usifanye dhambi tena.
Then I'm also not going to judge you. Go home. But then don't commit any sin anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama angefumaniwa angekuja huku bila sababu.
Had she not been caught, she wouldn't have come here.
Roho ya kujali,
The heart that cares and fearing.
kuogopa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So I've come to the end of our service.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila neno litokalo kinywani mwa mtumishi wa Mungu laokoa.
Every word that comes from the mouth of the servant of God is saving, and you're also feeling the salvation in you.
Hata wewe wasikia kuokoka hapo ndani, maana limetoka kwa Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
Because it has come from the God of the founder mother through his servant Emmanuel Kea Mzungu.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. One brother to close the service with a word of prayer.
Huwa ni usiku wa pekee Mwokozi, Roho wako Baba na akitembea katikati yetu Mwokozi, ndani Baba na mnenaji wa mtumishi wako Bwana, msaidizi wake Baba na mtumishi wako. Maana ni kweli Bwana, umeona vile ambavyo tunavyosumbuka. Tulianza vizuri Bwana kwa moyo Bwana wa kuogopa, tukaona hiyo raha, tukaona hiyo amani Bwana, tukaona mabadiliko katika maisha yetu Bwana Yesu. Lakini kwa sababu ya ulegevu tumerudia neno kutokuogopa Bwana. Hakuna kujali tena, hakuna hofu ya Mungu tena. E Mungu wa mazilishi, katusamehe, ponya Baba roho zetu mwana wa Mungu. Vile roho yako Baba anavyolia machozi ya mtumishi wako Bwana kwa ajili ya taifa lako Bwana, kanisa lako. Saidia mwana wa Mungu Bwana, katuponye Baba hizo roho, hiyo roho Baba na ya kutokuogopa, ili tukaweze kuingia katika hiyo raha, tukaweze kuingia katika hiyo roho. E Bwana Yesu Kristo, hakika Bwana tumesikia nasi tumekubali, tena tuko tayari kugeuka e mwana wa Mungu Bwana, kuenenda sawa sawa na kweli ya hiyo injili ambayo tumesikia siku ya leo. Mwana wa Mungu, msaidie Bwana mtumishi wako e Bwana, kamkamilishie uzima na afya ndani mwake Bwana, ili kusudi na lengo azidi Baba kutuombea tuingie katika hiyo mema, tuzidi kuingia katika hiyo raha, hiyo amani, maana ndiyo mawazo ulionayo kwetu Mungu wa mwanzilishi, ndiyo mawazo ulionayo mwana wa Mungu Bwana. Tupumzike shida na matatizo, dhiki nyingi tu tulizonazo katika maisha yetu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huo ufunuo ulivyomjalia Bwana Yesu Kristo mnenaji siku ya leo. Tazama kweli Kornelio Bwana ulimjalia kujua kweli mbili, tena akaweza kutunza, akaweza kusimamia. Leo tunasoma habari zake. Sisi usiku na mchana tunasikia mengi kutoka na mtumishi wako, mengi Bwana Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya ulegevu tunaacha hivyo hivyo. Leo tunateseka, lakini kwa sababu unatupenda Bwana umeturejesha katika hivyo Kristo. Tazama, umefika wakati tunapoenda kufumukana, tufumue kwa amani. Ya Mungu wa mwanzilishi, hilo neno ambalo tumelisikia tupe kulitunza, kutembea katika hilo e mwana Mungu usiku na mchana, ili tuzidi kukaa katika hiyo raha, maana umekwisha kututia katika hiyo raha Bwana. Lilipotoka hilo neno, zidisha tena maradufu, ili kesho tena na tena tukaweze kunywa kutoka na mnenaji huyo ambao umemtumia usiku wa leo. Mungu wa mwanzilishi, tazama familia ya mama yetu mwanzilishi, zidi kuitendea mema Bwana. Tufumue kwa amani, utulaze kwa amani. Ninaomba Bwana nikiamini umesikia na umetimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Baba wa mbinguni.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Karibu mama yetu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amina.
Wafaa sana kuheshimu Mungu, kuna faida